Tarumbeta italia katika anga.
Like this. That is how the trumpet will sound.
Unajua, acha nikwambie, huwezi kuwa everywhere you go wewe tu ni shida. Lazima kuna kashida. Hiyo kwanza tukubaliane nayo. Wakenya hawezi kuwa wanalia wasonje wasonje. Mzungu huko tena hawezi kuwa tu analia Wasomali wasoma. There's something bad we are doing. Kama ni kwenda shughuli, huyo hata pale hawezi enda abonge. Unaona? Sasa kama mimi pia mimi ni dogodhi, unaona? Naingia hapo kwa dogodhi. Lakini sasa sina say. Sina say.
Kama kwenu.
Pelekeni maendeleo kwenu. Kuna do huko zinaibiwa.
Ni ukweli.
Hold your leaders accountable.
Kwanza
Tumekuwa hayo kwanza ni sura mbaya.
Hiyo ajua sikuwa najua. Sikuwa najua ati walianza hivyo ati
Ah?
unajua hata nikwambie kitu kingine, kwanza
Gachagua ni sura.
Walianza hivyo.
sisi tulifurahia. Sisi tulifurahia na Rigathi Gachagua.
Yeah.
Mi kuona huko kuchange mi sidhani. If the leaders that we have right now there watakuwa tu hapo, hakuna change.
Ngumu sana.
Kuna kuwaga na hiyo issue ya loyalty juu yenyu. Ile kuna suulizaga like the average Somali, are they loyal to Kenya or Somalia? Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 596, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na wase wawili wa nguvu, ni walalo siku zote.
Mhm.
Siku zote.
Yeah, tuko na Faisal hapa, alafu pia tuko na Moha. Ni aje, ni aje jo?
Yeah.
Safi jo,
Safi jo.
Yeah. So mnaendeleaje?
si tuko fiti. Tunashukuru tuko hapa leo.
Yeah.
Yeah.
Kitu ya kwanza tunasema ni tunashukuru tuko na afya.
Yeah.
Tuko wazima. Tumeweza kupatana hapa kwa Iko Nini Podcast.
Yeah.
Yes.
Hata sisi tunakuwa mfano wenu pale tunaonanga. So tuna appreciate kuko hapa.
Okay, asa. Yeah, na pia tunacheki jo siku hizi mnafanya civic education kibao. So hiyo pia lazima tubaki tumei respect.
Kweli.
Na historia civic education ilianzaje?
Okay, civic education kwanza si tulikaa hivi chini. Tukaona kuna vitu tunadu nye inatuumiza sisi wenyewe in terms of hii kubaguana sisi wenyewe kwa wenyewe, hii kuja kuoneshwa na politicians, let me quote it like that, unaona?
Yeah. Yes.
Kuja kuonesha adui yako ni kama ama nani, na sisi tumegrow nao, unaona?
Yeah.
So ikakuwa high time to preach to, although hatutasikika but tuko na hope itakuja kusikika.
Okay. Yeah.
Yeah, so ikabidi tu tumeianza.
Umesikika, that's umesikika.
I think mmesikika jo.
That's why you are here.
Yeah, jo.
Tunasikika. Tuko kwa ground tunasikika.
Okay, unajua nikisema
Yeah.
Yeah. Yeah.
kusikika na mean in term of like kuona ile change.
Okay.
Unajua kusikika si mwisho. As in kuona ile change, uone yenyewe Moha anaweza kana kama mahali. Ama wanaweza ile mambo ya nywele ngumu sijui yeye inaweza kuwa imeisha.
Yeah.
So nikisema kusikika nasema kitu kama hiyo.
Okay.
Na itafika inshallah.
Yeah. Okay, so mli grow up na manywele ngumu wapi jo?
Sisi ni watu. Si kwanza kitu ya kwanza unapata tumezaliwa pale mtaani.
Yeah.
Tumegrow hapo tukiwa mtaani, tumepelekwa shule Raima, tunasoma na watu wote, tunasoma na Mjaluo, tunasoma na Mkikuyu, tunasoma na mtu kabila yote.
So nauliza mli grow up mtaa gani?
Tumegrow Kiamaiko, big up Kiamaiko mtaa tunatoka.
Yeah. Oh, hiyo area ya mbuzi.
Kiama.
Hiyo area ya mbuzi, wanasema ni area ya mbuzi.
Mm.
Yeah. Hizo mbuzi kwani zinakuwaga affordable hivyo? Kwani?
Mbaya sana hizo mbuzi zinakuanga tamu. Inaitwa Gala goats.
Yeah. Gala goats.
Mbaya sana, soft meat.
Yeah, zinatoka wapi?
Mbaya. Hizo zinatoka huko northeastern, huko north.
Yeah.
Wajir, Garissa.
Hizo inamaanisha zimezoea njaa, eh? Na kwani zinakuwaga na nyama hivyo?
Mbaya mbaya.
Hizo ni mbuzi za lap.
Za lap hizo.
Yeah.
Zizi survive huku sana.
Yeah.
Zinakujanga za mashindano kidogo ndio ziweze kusurvive na environment.
Oh, kwa zimezoea jua kule.
Zimezoea jua. Sasa baridi ya Nairobi inaweza ifanya kwa mguu inakuwa hata gonjwa.
Yeah, kanapata malaria jo kabla kadedi.
Mbaya.
Kapale kako. Oh, okay.
But
So mli grow up Kiamaiko hiyo sana kuanzia mkiwa watoi.
tukiwa toi.
Yeah. Oh, so hiyo story ya Kiamaiko kuna kuwaga na kwani place ya nyinyi sama walalo ama kuzumi najua tu mbuzi zinatoka huko. Basi kwa nafikiri mnaishi pia huko nyi wenyewe like
Unajua specific kwanza ukisema ni mali ya mbuzi, kuna mali tu ya grao ya mbori huko tu.
Yes.
Lakini kuna area ni kubwa, si unajua. Kuna ni Huruma Kiamaiko.
Yeah.
Kuna watu wanafanya shughuli zao, watu tu wako busy unapata. So watu wengi tu wako aligned hapo.
Yeah. Hata wasom mko hapo.
So Wasom, kabila yote, Burji, Borana, Kikuyu.
Yeah.
So there are so many tribes.
Oh, okay.
Tumeungana tu, tumeshikana hiyo pande.
Because I think,
Oh, okay.
Na watu wanafanya mboka kawaida.
yeah, anjera yangu ya kwanza ilikuwa Kiamaiko.
Yeah.
Yeah, so ni raya najua nini wako wengi hizo area.
Oh. Yeah, 'cause unajua kwangu nikiangalia unajua mi najua tu wasom nyu Nyuka solo, una understand? Hata nikionaga nikienda hapa place hata ka South C hivi nione building fulani chikitua somo watatu inajua tu hapa hata nikienda kutafuta keja nitaambiwa jitafute.
Hakuna.
So ndio that's why niko surprised that mko na hiyo nini.
Unajua vile unasema ni kweli.
Yeah.
Kuna wasomo wale wasomo unajua.
Yeah.
Wapendi kuwa na kampani nyingine. Wanatakanga Wasomali peke yake.
Yeah.
Si ndio?
Na hapo ndo sasa kuna hiyo difference ya kuna hii mrengo ya kukaa.
Yeah.
Kuna hawa kukuja na kuna hawa wamezaliwa hapa.
Oh, okay.
Sasa ku differentiate na kuanga ngumu, lakini wa hapo utamjua.
Yeah.
Unaona? So ukisema ati inakuwa ngumu wewe ku like tuseme hivyo venye unaona Goro ni Wasomali tupu.
Yeah.
Kuna kuwaga na kakiburi, acha niiweke hivyo ati lazima tukae tu kivye.
Kweli.
But sasa kuna hao wamezaliwa huku, hao wamesoma na kina si hata tunakatiaga kina Stacy, akina nani, unaona?
Yeah.
Si hatubagui.
Kina Shiro.
Lakini sasa kuna hii mbogi ya kukam. Na wakikam wanakaa kaa kidogo, unaweza pata mtu hata amejaribu amekaa kitu kama 15 years, lakini utasikia ile accent, utaona huyu jamaa ni wa kukuja. So anakuwa na ubaguzi ingine mbaya sana.
Oh. Alafu kwanza nini ilikuwa by the time tunarekodi podcast, I think ilikuwa the previous day, ama ni Tuesday? Yes, let's say by Tuesday kuna watu walishikwa juu ya kuharass madem.
Yes, on Tuesday, yes.
Ya, hapo pango.
Yeah.
Yeah.
So hii story ya kuharass madem, hiyo ni wasomo gani wanaifanya? Hiyo ni wasewa hapa man.
Hao ni wale wa kukam.
Yeah.
Asi ano wale wa slow motion, video slow motion.
Hao ni wale wa kukam na wanapigaga, yani utajua.
Yeah.
Unaona Msomali ukimwangalia utajua huyu ni wa kukuja ama huyu ni wa huku.
Yeah.
Juu kuna tabia zingine tu, yani kuna unaona kama si wa Kenya tunasema tuna tabia zetu.
Yeah.
Kama sisi tunaweza angalia jua tuseme hii jua ni ya
Ni ya mvua.
Yeah.
mvua, unaona?
Kweli.
Yeah.
Yeah.
Ubishie mtu chona ako ndani. Hizo ni tabia zetu sisi kama wake.
Wakenya kweli.
Sasa hao kuna tabia yao specific. Ile yani mtu anatembea kwa barabara slow motion. Hata hao tu walikanyaganga bendera.
Ah, kweli.
Unaona?
Oh.
Hataki kuona melon.
Bana.
Yaani uko tu hivyo tu.
Unajua kwa comments yeah, kwa comments ati walibamba juu walikuwa wanatembea in slow motion.
Tena slow motion. Yeah.
Kuna mwingine hata
Video zao zote like unapata mtu amezunguka sijui tena anatokea ni kama ako slow motion.
kwa barabara, kwa madinga.
Wao kuna tabia tu zao. Na pia tuna gava imefanya fiti kuchukua action hapo.
Yes.
Na anafaa achukuliwe.
Na hiyo nini hizo stunts kwa nini nafikiri zinabamba wase? 'Cause nasikia ati wana target nazo wasomu wako majuu. So hizi jukaa kuna ule boy aligongwa, mlichegula alipigangwa, I think aligongwa na basi.
Na gari, na dinga.
Yeah.
Wewe alisurvive kweli?
Already.
Alidedi.
Already.
Yeah, alidedi jo. Hiyo vile ilimpata, 'cause I
Already.
Yeah.
think vile ilimgonga ilipata pavement.
Yeah.
So ikanini. Na kwa nini nafikiria wanapenda hizo stunts za barabara?
Because even the
'Cause mushindwa nayo. The only content creator najua na shoot kwa barabara ni Mosiria. Unajua kama Mosiria najua uko na hizo za ovyo.
Geoffrey Mosiria, katibu mkuu.
Yeah, yo, alafu yo block barabara. Just 'cause wewe ni mse wa kanjo hufai kublock barabara. Wewe kwenda huko na yo ana ring light yako huko. Yeah, yo yeah.
Kweli.
So kwa nini nafikiria hao wengine upendaga hizo njaro za barabara?
Yeah.
Mimi kulingana na mimi venye naweza iweka ni ujinga ya kuzaliwa nayo. Unaona? Juu let me nikikwambia kitu moja, the Somali community venye as a whole hivyo, shida kubwa inaanzia hapo. Si wanakuwa wamejitenganisha.
Yeah.
Kuna certain groups, yani imewekwa ki groups. Unapata nyinyi wenyewe ni Wasomali as a whole.
Kweli.
Yes.
Then hapo ndani kuna branches.
Branches ni mingi sana.
Unapata oh, sijui nyinyi hata guka yako hapo hata hajawahi kuwa na ganji ama hata ananga say. So nyinyi hamuna say.
Kweli.
Oh.
Kweli.
Mtakuwa tu nyinyi hamnanga say.
Hamnanga sei.
Sasa unaweza pata clan nyingine wako na leaders kama watatu. So hao wanakuwa na say. Unaona? So kuna ile ubaguzi iko pale ndani ninafanya ujinga mingi. Nani wa kukam? Nikikwambia ni wa kukam, unajua sisi tumesoma. Mtu mjinga ni mjinga tu.
Yeah.
Kuna hii ujinga hata hebu niambie wewe ni mjinga ile natural, alafu tena hujasoma.
Oh, okay, damn.
Kuna ujinga mara mbili.
Literacy. Hiyo imeharibu.
Combination what a gwan.
Yeah. Na kukama kwa na pake.
Pake hawezi kosa.
Si wote. Kuna wale life boy watandika pia.
Lakini pake hawezi kosa, unajua.
Pake
Pake wanakuanga nao. Juu ndio wakuja wafanya utoto kama hiyo kwa barabara, obvious wako na pake.
unajua kitu
So unaona? Juu kila mtu anataka kufanya content creation.
Oh.
So unajua sasa hii social media imekuwa kila mtu anataka kuwa content creator. So unapata watu wengi wanafanya vitu mingi ku attract ma viewers. So unaweza pata hiyo kitu wanafanya kwa barabara, wanataka kurisk kwa kuonesha hii dinga inaweza nibonda lakini haiwezi nibonda.
Yeah.
Unapata?
Yeah, but Sunday John is serious though.
Na ni noma, na ni una disclaim maisha yako ndo kufurahisha watu.
Yeah.
Hiyo ni show.
Ni hivyo tu, unaona.
Na hii njaro ya kuharass madem like
Nimeona hiyo video wanashikashika madem, si fine, unaona?
wanashika dem wanani, kwani wanaidu?
Hiyo ni picha mbaya, unaona?
Kuna kama sasa huo
Hiyo sasa ni kama tunaharibia wengine jina. So ukipata mtu akipata na mimi huko nje, kama mimi anaona mimi ni msonje, anza kuniambia hizo vitu mnafanya huko nje, unaona si wote at whole tuna affect si wote.
Yeah.
Si mtu mmoja akifanya individual, si wote tutakuwa affected.
Yeah.
So wanatuharibia si wenye jina. Na si fine.
Oh.
Naharibia Faisal na Stacy.
Si wenyewe tunaharibia jina.
Yeah. Yeah. Stacy anashindwa ni gani hizi?
Stay away.
Oh, okay. Yeah, but still unajua kuna mseta angalia seme si wote, 'cause kuna tabia zingine kaa kuna vile Gen Z protest, eh? Wacha tu go back. Hiyo time nyinyi mlikuwa wapi?
Si tulikuwa huku Nairobi, we were involved in that
2024.
tulikuwa
protest tulikuwa.
Yeah, 'cause of course kwa frontline kulikuwa na ule dem anaitwa nani, Hanifa.
Yeah. Hanifa.
Hanifa ya
Unajua Hanifa ndio tulikuwa tunaona, tuko tunawaona, but ni poa mlikuwa. So ukicheki hivyo alafu cheki vile ule buda anaitwa Farah Maalim alisema yeye angekuwa president angededisha wase
Angeua.
angepiga
Jo,
5000.
5,000.
hiyo statement yenyewe tukatisia.
Basi unasikia si mse wa kukam. So kwa nini unafikiria alisema hivyo?
Yeah.
juu anajua ako na backup ya wasee wake. Unanipata?
Yeah.
Kuna ujinga fulani inaendelea north. Ya sisi wanachagua msee kiuklan. Huu ni wetu, mlango wetu.
Huu ni wetu.
Yeye akirudi kwa majina zake nyuma na mimi nirudi kwa majina zangu nyuma, kuna mahali tunagongana.
Zangu nyuma je.
Unaona? So tunakuwa ile tumeshikana, kuna ile ubabe kingpin, nani anaongeleleaga Wasonje, nani ana represent wa Somali, unaona?
Kweli.
Na ni ujinga na tu represent naye. Hata sasa ukikaa uangalie kuna huo gavana wa Wajir, Adan Duale na Nurdin Haji.
Yeah.
Kuna ka fight kako pale ya huyo kingpin. Na sioni huyo maana ya kingpin.
Yeah.
Juu utakuwaje na kingpin na mnateseka? 62 years of independence, 13 years of devolution. Bado mnalala kwa manyata. Bado kuna, alafu kingpin mtu akiongea anasema hawa king, hawa king mpaka saa ngapi?
Mnara kondoo. Unajua
Sasa unaona vitu zina nini ni like hawa say wako huko ndo wanampiga ile backup. Na bado wanaotamrudisha. Unajua sasa wewe unajua ilituuma sisi. Lakini asimami hapa.
Yeah, yes.
Bado tu atarudi kwa pao.
na atapatiwa tu huko.
Unanipata? Na atapewa.
Kweli. Huko na
So the problem is not us here. Ni wale wako wanadai civic education pale.
Okay.
Wajue huyu jamaa vitu wanafanya nini na nini, wajue.
mbaya sana. Wanahitaji.
Juu accountability si tribalism.
Kweli.
Hiyo ndio tunafaa, ndio maana tunataka yani tuingie huko ndani huko.
Alafu
Tuoneshe yenyewe si mnafaa ukae na kama adui si kama si nani.
kweli.
Yeah.
Adui yenu ni those leaders.
Kweli.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Alafu kitu kingine bado ukiangalia, sijui kama ushaona ile video Adan Duale kuja na Kindiki akionyesha jamaa msonje, akionyeshwa huyu ni deputy president, ajui hata.
Amjui.
Hana hata, anauliza huyu ni nani?
Yeah.
Who's this?
Hajui, hajui.
Yeah. Yeah,
Ajui hata.
Kuna
kuna buda fulani jo
Si umeona hiyo?
ingine hata
nilimcheki.
I think uliona.
Yeah.
Ulicheki ule buda alikuwa anasema
kuna jamaa alikuwa na interview akasema anapenda kushukuru nini Jomo Kenyatta.
asi ilikuwa Daniel Toroitich arap Moi.
Oh,
Alikuwa at least alikuwa anajua ni Moi.
Unaona sasa? So hiyo inamaanisha nini? Hiyo inatuweka wapi? Inatumaanisha hawajui.
And
At the end of the day hata mtu akienda kuvote, yeye hajui kitu anaenda kuvotia, hajui hata do inatoka.
Hajui.
Hajui hata do CDF inaleta usaidizi ni gani. Yeye hajui. Yeye bora amechagua mtu wao hapo juu, nimemsaidia. Ni hivyo.
Lakini kitu naweza taka kujua, kwa vile umesema 13 years of devolution.
Yeah.
So kumekuwa na hii story ati after 13 years of devolution and over, is it 100 billion,
Yeah.
100 billion.
that ukiishia kwa ground hakuna kitu chochote ina happen. I think kwanza kuna, I think it's even more than 100 billion.
Hakuna.
I think it's maybe 100 billion per county.
Yeah.
Atukifika kwa ground hakuna kitu yote. So kukwaje nyi vile mkisikia stories za huku, kunasikia amwendagi hata ocha nyinyi.
Hakuna. Hiyo sisi sasa kitu kingine nakwambia ni
Nyi mmepotea Nairobi, eh?
Ocha ni wapi by the way?
sisi tunasikianga uchungu jo, unaona?
Eh.
Most of the people wako huko wanataka kuja Nairobi, wanatamani kuja Nairobi. Na mtu akikuja huko anataka kukatilia huku. Mbona?
So we ocha kwenyu ni?
Mimi kwetu ni Wajir.
Yeah.
Same place.
Yeah.
Same place.
Yeah.
Lakini mnasema mjaienda ocha?
Sisi mimi mwisho nimeenda ilikuwa 2016.
Hata mi.
Kulikuwaje?
Mimi mwisho nilienda nikienda 2016.
Maendeleo?
Ay. Nilitamani kurudi after 2 weeks, nilitamani kurudi. Nilikuwa mgonjwa, nikashikwa sijui na nilikuwa naendesha, unapata? Sijazoea hiyo weather huko. Choo una ndoo.
Oh.
Hakuna stima, tunakaa kwa nyumba ya manyata.
Serious. Ni serious.
Manze ni uchungu walai.
Ni serious.
Yeah.
Ni serious.
Si kitu ati
Oh. Yeah.
Ni serious.
it's so happening.
Lakini unajua sasa hiyo si tukiona hii kuna ile kuna nini, I think unajua na understand sheng yenyu pia through nyinyi jo. So kuna hawa sonje, unajua wale wako hapa kwa ground wale wanatuonyeshaga kuna business excellence fulani kuna Wasomali.
Wasonje. Eh.
So mi nikiona hii na expect since nachiki South Sea na Eastleigh zikiendelea, Lazima ikuwe pia hizo masai za Garissa pia zina grow at the same rate.
Zinaendelea. Lakini the funny thing ni gani unajua? Hizo do wanatoka huko na wanapona huko, hizo ma worth billions, wanakam kufungua biashara huku, mabuilding kubwa kubwa. Sasa unaona wewe huyu jamani dosi hivi, lakini amedhulumu watu huko na kuja nayo huku.
For
Oh.
Sasa umeona?
example, kuna MCA huko anaishigi hapa South C.
Yeah.
Yeah.
You're out of your
Si ni hapa sasa.
MCA tu,
jurisdiction.
Yeah.
MCA.
Yeah.
Yeah.
Hata unapata hao magavana wakiaddress press conference ni hapa.
Conference ya juzi.
Ina addressiwa hapa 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 tu.
Yeah.
Kazi ni makapochino na makanzu. Ha?
Mm.
Unaona? So hakuna kitu nafanyika. Huko mtu anakuja na chopa. Anapiga surveillance na chopa. Na hiyo chopa labda ameikomboa na mamita.
Yeah.
Kitu anaweza tengeneza nao borehole.
Yeah.
Hiyo aweke maji pale.
Yeah.
Jo.
Ama choo.
Kia atapiga
Mm.
Especially kwenyu, najua kwenyu juu ya wajua at least mi naweza ishia nikiwaocha, naweza enda choo alafu jua ni nikalia tu nyasi nipanguze haga. Unajua nyie hamwezi.
Mm.
So nyi maji ni very important.
Yeah.
very.
Very important, very very.
So nacheki, so ukiniambia ati hata vitu kaa borehole hazitengenezwi jo.
Mm. Mm.
Manze unapata unaingia ndio uko kuingia Wajir, unapata si ndio unaingia una welcome to Wajir.
Alai jo, wanalak. Mtu anatembea kilomita.
Manze huko kuingia hivi unapatana na watu hiyo wanakimbiza dinga. Kitu tu wanadai ni maji.
Ni waji.
Akuonesha ni gay maji.
Oh.
Jo.
Mm.
Watoi wanakufuata. Sasa unaambia tunaelekea wapi kama community? Alafu kukitokea na mtu ana raise hiyo issue inakuwa huo sijui yeye ni mkabila.
Na kwa mambo.
Oh, wewe kama wewe sisi wenyewe si wasonje.
Si yenye mtusi.
Lakini utapata tunakandamizwa. Hawapendi ukweli. Nataka ujue kitu moja.
Yeah, yeah.
Wasomali wanatakaga you address them their way.
Their way.
Yaani ati mimi niwakute sana niongee Kisomali.
Oh.
Nisijaribu kuiweka na Kiswahili.
Jaribu.
Nachoma.
Hiyo naharibu.
Hiyo mambo yetu tuimalizie hapa.
Hapa hapa.
Wewe usiipeleke nje.
Ficha uji.
Pitia hapa. Sasa tena hiyo ndo watakwambiaje?
Zaka
Wewe hata hujui Kisomali, wewe ni wa kukaa, wanaiweka mara mbili. Kuna Somali sijui.
Yeah, yeah.
Sasa sisi
Somali.
Yeah.
Uko familia na hizo words.
tuko hiyo category sasa. Sisi tunaitwa Somali sijui sasa.
Watu wanasema
Yeah.
Sasa unaona sisi tukinyanga live kwa TikTok yetu.
hakuna.
There are some Somalis wanakujanga hadi kututusi.
Yeah.
Ina kwa nyinyi wa Somalia gani mjui lugha yenu? Tokeni hapa mnaongea lugha gani hiyo?
But tunajaribu.
Yeah. Oh.
Unapata?
Yeah.
So lakini hawajui mahali tumegrow, hawajui maisha tunaishi, unaona?
Tulichanula na boy fulani, so kulikuwa na Somali sijui, pia kulikuwa na Somali wallahi.
Wala
Ati
Wallahi,
wala wa majuu.
wao ni wale wa majuu, eh?
Ana Ulaya, ana Minnesota.
Sasa hao ndo wale sasa unasikiaga. Hao ndo wenyewe sasa.
Ana kuna pake.
Mapake,
Ndo hizo sasa.
'Cause nilikuwa natembea hapa, nilikuwa nabonga na Mof majuzi nikiishia mtaa around tu hizi area.
Mabombe, yani wale ndo wana live.
Sikia tu kilami ingine. Ah, niko juu ni walai. Hey, yo, hold on a minute.
Yeah, yeah.
Wow, wallahi.
Like, hey, I Abdi jo.
Ndo hao sasa.
Yeah.
Yeah, so I think hii area
Yeah, nakumbuka, 'cause hii area yetu, 'cause I think majuu au tokaga majuu akikam Kenya, si ndio?
Yeah.
So hii area yetu kuna kuwaga like kuna wasonje kibao jo, alafu wanakuwaga
Sasa.
because pia kuna education system.
hizo ma accent. Yeah, so unasikizaga watu hiyo akitoka chuo, unacheki kuna hiyo accent, kuna
Because even ile system hatumii.
Kweli.
nini, unacheki.
Yeah, for real?
Yeah, yeah.
Yeah.
'Cause kitu moja lakini, and tuta go back to history ya development, but one of the things unajua sasa sisi before hii controversy yote happen, mi kuwa naonaga hizi makeja, 'cause makeja zinaundwa siku hizi yenyewe na sonje, lazima tukubali jo, ni
Yeah.
Kweli.
kali. Like koza hizi ma area jo za South Sea, unaingiaga kwa ma apartments unashindwa jo niko majuu ama niko Kenya, unacheki.
Kweli, kweli.
But ni sad sana kusikia that hii do pia kuna do ya politics, kuna do imechukua kutoka mahosi, yeah.
Walai mwafu, acha nikwambie kitu moja. Mi kitu na sasa ni kutengeneza hata bilioni clean money si rahisi. Bilioni moja ufikisha 1 billion.
Yeah, najua, yeah.
Si wewe sio unapata mtu anakuja atengeneza building karibu tatu ina worth karibu 3 billion. Unashindwa aje na kwa Somali wako na do. Somali. Design hata sisi tukienda kununua kitu mahali mtu anaona nywele rahisi anaona mimi ni msonje na kwa.
Yeah.
Kama juzi nimeenda kununua kitu mahali hapo tao. Sijabonga kwanza, nauliza hii ni ngapi? Mtu ananiambia so 8. Si akasikia vile nabonga kwanza ikakuwa so 8 siwezi kupatia mimi, labda nikupatie so 2. Jili utachukua. Ikakuwa usi wa ule wa nini? Wacha tujaribu kubonga na yeye. Fanya aje nipe 250.
No.
Yeah.
Na nikachukua.
Nywele imekuwa ngumu kidogo.
Oh.
Sasa unapata.
Alikuwa amefikiria wewe ni msa Mogadishu.
Lakini alisikia vile nabonga na vile mimi najibonga ikakuwa wewe si yenyewe si ati nini chukuleta kichwani nikugei. Na alikuwa amenifikisha hadi so 7.
Yeah.
Sasa angepata ile wasonje wengine ingekuwa ngapi so 7? Hapana, fanya 6. Na angechukua.
Yeah.
Yaani lazima tu nini, unaona? But sasa shida pia ni sisi sasa sisi hawa Somali tumezaliwa huku.
Yeah.
Hatubongi. Hatuongelelei vitu kama hizi
Tumenyamaza.
Yeah.
za kujaribu kuleta ile change.
Yeah.
Sisi tunangoja tu kitu ifike mwisho ndio tukuje tuongee.
Ndio tuongee.
Lakini naweza taka kuunderstand kitu moja. Hizi clans zinawakigiaje? 'Cause unajua si tukiwa nje, like Ian ni Msapere, mi ni Mjaka. Unaelewa kitu yote juu hizi clans za Kisomali? 'Cause musikia tu kuna clans.
Clans ni mingi.
Me kuna fikiria you're all
Over how many clans?
Uko over 70. Na utaona wao upigaga in ma bracelet.
70. Hadi kuna nini zao, hadi kuna ma
Colors.
Makalas.
Yes.
event zao ziko hadi.
Different na wachana na hiyo ya nini. Unapata leo sijui ni okay, sahi kama sahi the northeastern, the most ile superior clans nye wako kwa politics.
Yes.
Ni kinda kuna Ogaden, kuna hii Degari, sana sana hao na nini Mandera, kuna ingine jita Dogodhi,
Yeah.
Dogodhi, yeah.
kuna Juran, ziko mob hata sisi hatuzijui.
Okay, wacha tucheki. So say mse kama Faramalim yuko clan gani?
Think Ogaden, I think,
Alafu uloya Ahmed Nasir.
because I think ni Ogaden tu. Juu hao ndo unasikia wako na wako.
Yeah, yo Ogaden.
So nimekwambia kwa hizo clan.
Yeah, so mimi niko Msomali Ogaden.
Ma Ogaden ma OG.
Yeah, oh.
Yeah, korada.
The true ones, eh?
Ni ma oligarch, eh?
Unapata kuna clan iko pale ma kingpin unapata.
Yeah.
Clan ya ma kingpin vile walikuwa na kushow.
Ni ma oga. Eh.
Yeah, sasa unapata kuna kabila imewekwa downtown kabisa. Wale wananga kitu.
Yenu ni gani?
Yeah, hao ni gani? Yeah, hiyo ni gani? Uze.
Mimi unaona kama mimi. Mimi baba yangu ni kabila ingine, mama yangu ni kabila ingine. Sasa lakini wote ni Wasomali.
Yeah.
Mama yangu ni kamsoma kabila inaitwa Masare.
Yeah.
Sasa baba yangu unapata tena ni Fardano. Unapata ni kabila ni mingi.
Hizo ndizo zoko chini ama?
Hizo ni sasa hizo
Sasa hawana kitu, ani
Uko ni
kama huyu sasa huwezi
blanda.
vile
Kama mimi unaona hata mboka siwezi geiwa hata mahali shughuli.
bonga. Huyu hata sasa hata hawezi kama ni kwenda shughuli, huyu hata pale hawezi enda abonge. Unaona? Sasa kama mimi pia mimi ni Dogodhi, unaona? Naingia hapo kwa Dogodhi. Lakini sasa sina say, hizi vitu zinaturudisha nyuma.
Take Ian.
Hizo ni miaka gani?
Dogodhini maisha inakupitisha na madhogodhani yo.
Like
Manze.
Sasa unapata hata kwa shughuli.
Dogodi.
Inakudhogodha.
Dogodi, Dokogia.
Ni noma.
Eh.
Madhigidhano.
Unaona hata hiyo ndio kitu inafanya hata Somalia inashindwa kusimama as a state.
Ni ngumu.
Hizo vita za kindani. Kwani Somalia wanadhani wanapiga, kwani wanapigana na watu wa nje?
Ni mbaya sana.
Kwani Somalia wanapigana na Ethiopia?
Hapana. Hakuna, ni wao kwa wao.
Sasa wanapigana wenyewe kwa wenyewe huko ndani.
Alafu so kitu kingine pia naweza taka kuelewa, mnabonga lugha moja, like is the language the same clan you're different ama?
The language is the same.
Language is the same. Unaona mimi kama mimi.
Yeah.
Yeah.
Mimi sijui lugha.
Same.
Mi personally mimi nilizaliwa Nairobi.
Yes.
So mimi nimegrow na mother yangu pale, single mother. Unapata mother yangu alikuwa anaenda mboka shughuli. Anaenda asubuhi anarudi jioni. Na mimi naenda shule, narudi jioni.
Yeah.
Sasa tulikuwa tunapatana. Unapata mimi lugha katika harakati nikigrow sijajua hiyo lugha yetu.
Okay.
So sijajua hata kabisa ile kidogo, labda nisikie kidogo na nikizungumza, hata nikizungumza kwa mtu msonja kwa kando yangu mwenye anaelewa atacheka. Atacheka mbaya, ataniambia ni ujinga, unaharibu lugha, acha kuongea.
Yeah. Oh, okay.
Ataniambia hivyo.
Yeah.
Sasa mimi ndo namshinda hiyo area yetu kwa hiyo Kiamaiko, sasa mimi ndo nimeiva. Lakini sasa nikienda kwa spotlight nijaribu kuongea, hakuna kitu najua. Lakini mimi ndo nimeiva. Lakini sasa mwenye anajua hiyo Kisomali akinisikia anaweza hata nipiga kofi.
Ni unasema if there's Ogaden and there's Dogodi.
Ni kuuma ulimi. Yeah.
So nyi mkibonga hakuna dialect ya Ogaden, hakuna dialect ya.
Watasikia. Ni vile tu
Watasikia.
You're all talking nika accent tu
One language.
nika
kame change.
No, si hakuna accent ina change.
accent tu kama change na ile tu ku Wangusina ile ma o.
Ni okay, like ni tuseme unaona venye sasa Mkikuyu, Mjaluo, nini nini hivi.
Yes.
Lakini sasa upate wanaongea lugha same, lakini ni venye wewe umejiita Mkikuyu. Hayo tuseme tunaongea Kijaka.
Okay.
Sisi wote wewe kwa sasa kuna Mkikuyu anaongea Kijaka, Msamburu aongea Kijaka, lakini sasa tumejitenga, sisi ni Wasamburu lakini tunaongea Kijaka. Ni hiyo design.
Oh. Okay.
Kweli.
Language ni moja.
Yeah.
Yeah.
Wone kama I think ni vile Kisapere ya Nyeri na Kiambu sitasema sai au atasema shai. So I
Kweli.
Oh.
think ni how heavy the accent is.
No,
Alafu
Is this something like that?
no iko ni tuseme so hizi mlango.
yeah, 'cause
Sijui kama unajua umetoka, kuna mlango mmetoka, ile tribe, ile clan, unaipata?
Okay. Oh.
Hizo mlango ndo ziko mingi, hizo lineage ndo.
Lineage. Oh.
Sasa hiyo ina nini wasee, unapata ni superior than our. Na kuna phrase wanatumianga ya kusema lander. Wewe ukiambiwa lander, hao ndo wale kusema.
Na langab.
Wewe ukiambiwa langabu, wewe hata wewe hufai hata usikike. Unaweza ongea mahali ubambishwe.
Lakini nini, kitu moja sisi sasa, na ni kitu moja umesema, like I think wewe umesema mother na Buddha ni different clans, eh?
Yeah.
Mimi.
Ni wewe. So sisi waga na design ingine ile ujakani hawezi marry from the same clan 'cause unachukuliwaga nyinyi ni relatives, unajua. So inakuwaga like lazima mdiversify pool yenyu.
So mseka mimi natoka place inaitwa Nyakach, yes? But sasa Nyakach clan yetu inaitwa Koguta. Alafu kuna clan ingine inaitwa Ramogi. We are neighbors to each other. We can't even intermarry now. Lazima uende mbali.
Kabisa.
So nyinyi sasa hizo clans una maintain tu hapo ndani. Hata kumari mna like Ogaden anaweza marry Ogaden wengine ama lazima marry nje ndio ku make sure.
Anaweza mali.
Anamari hapo ndani. Kama ni huyu
Oh.
Anaweza mali.
anamari huyo kabila yake.
Yeah.
Inakuanga hivyo.
Oh.
Ukitaka unaweza enda hiyo mba. Ukitaka unaweza mali hapo.
Yo.
So yeye
Lakini si tunataka
Okay.
ni manini?
unaona
Because I think hiyo tusaidia. That's why nachikiwa jaka waga tumeshikana kabisa. Ni hard sana upate hizi ma separation ya sijui ja, cause inakuwaga hauwezi marry mtu wa nini yenyu.
kweli.
Cause ni inakuwaga ni kama brother yako ama sister yako. So lazima uhunt mbali jo. Like hauwezi, yeah.
'Cause pia sisi ni the same.
Yeah.
Like sisi, like clan yetu na clan ya mama ni different.
Yeah.
So basically unajua ni small families make up one big clan.
Yes.
So unajua hii area, hii ni area yetu. Ah, hii ni Barea 'cause clan ni Barea. Hii ni Barea na kina nani. So you cannot go and poach from there. So lazima uende.
Yeah, lazima utafute nje.
Yeah.
Okay, 'cause nini kuna story ingine and hii I guess maybe waswakukamu ndio ifanya, 'cause nasikia gati kuna clans zingine zile wealth iko so important than that hata msee amekubaliwa kumarry kuzo yake. Kuna kaa hizo.
Sasa unajua hata nikwambia kitu kingine.
Does it up?
Unaona sisi kama Waislamu pia pale kwa religion umarikuzo ikwange mbaya. Sawa? Lakini si ule kuzo wako wa karibu.
Yeah.
Ule kuzo wa mbali unaweza marry. Si ndio?
Unaweza mali kuzo wako wa mbali.
Yeah. Oh, okay. Lakini sasa I hope hamwangalii makuzo yenyu.
Sasa mimi nakwambia mimi hata niko na Stephen.
Yeah.
Yeah. Mimi nataka kwenda
Sisi hata hatutakangi, western yetu hata hatutaki.
Yeah.
wanatuitaga tu mabro sasa.
Inakonga sisi ni mabro tu.
Wewe utaanzaje sasa? Ati yeye unaenda kutafuta kuta bro. Hiyo maneno ashamaliza. Unaona ushakuwa pale kwa bro, baki hapo.
Yeah. Yeah.
Usitoke ha?
Brozone.
Wewe huna kitu. Uko na tu kitu, una kitu.
Yeah.
Siko umenipata.
Utafuta ka kitu. Kitu uko nayo. Unaanza ngwe.
Yeah. Alafu so nini Isich, so waseka nyinyi vile mna criticize system hivi, Isich mkienda wasako cool na nyinyi ama kuna tomejam na nyinyi?
Akukula sisi unaona sisi kama sasa tukianza content creating vile ilianzanga ikashika.
Yeah.
Kuna shughuli tumepewa kadhaa ya kuadvertise hapo BBS Mall.
Oh, okay.
Okay.
Tumepewa kama shughuli moja ya kuadvertise Kanzu Hub. Unaona? Hiyo ni shughuli hata tushaipatiwa gig moja.
Yeah. Okay.
But unaona tuwezi sema kuna wase, unajua kitu kwanza unafaa ujue ukifanyanga kitu no, si kila mtu atafurahia.
Yeah.
Even though hata kama unapiga shughuli safi bado criticism itakuwa. So like kulingana na hizi video kadhaa kadhaa tumepiga recently, nilisema utaona watu wengine wana comment, sijaona wakicomment. Sijaona like nikisema yeah, kuna wale wana reason na wewe, tuko on the
Kadhaa kadhaa amecomment, kadhaa kadhaa. Anasema unafaa kusoma
Yes.
same page, but kuna wale wanaliadi huyu asomewe Quran, huyu amekuwa wazimu nini, na unaongelelea vitu current issues yenye inafanyika.
Quran.
Yeah.
So because I think, yeah, one of the things of course new focus on hiyo poverty, like the amount of poverty ko.
But tunatembea tu freely.
So kama mko mnasema hiyo Wajir ndio wase wanaenda na ndoo.
Yeah.
Hata sasa nikwambie kitu kingine. Unaona vile hawa Sonjo wanaishi huku South C, Sili, wako na mabuilding, wako na madinga deadly deadly. So unaona hawa Somali wenyewe wanasemanga Somali wako na do. Si ndio?
Yeah.
Most of the people wanasemanga hivyo. Lakini but wewe hebu siku moja enda hiyo pande nyingine uone. Hiyo north.
Yeah.
Haki ya Mungu, wewe mwenyewe utaamini. Wale watu wanahangaika mbaya sana. Most of the people ni uchungu jo. Walai bilai unapata hata mtu ile design mali ataenda hata choo. Mvua ikinyesha itaenda wapi hiyo mafia yote itaenda wapi? Kwa bobol. Na watakuja kunywa maji.
Yeah. Oh. Yeah.
Malaria, bilharzia.
Hizo ni vitu mingi.
So for example hata nikwambia unaona Mandera, maternal death rate ni 2000 per year.
Niliona mkiaddress hiyo kwa TikTok.
Yeah, so ukilinganisha na Nairobi ni 132 per year.
Yeah.
Nairobi. Oh, damn.
Yeah.
Okay.
So na unapata wanapatiwa dosi hata wapatiwi hadi equalization fund wanageiwa. Lakini sasa unapata hizo do wanakuja kuinvest Nairobi.
Yeah.
Mtu anakuja kukaa Nairobi na MCA anakaa Nairobi na ni wa huko. Anakaa South C. Ni uchungu manze.
But the problem
Huyu ni MCA mgani mtiaji hivyo? 'Cause mmemtaja mara kadhaa. Joni like anaishi na hii na ni MCA.
Wacha MCA hata magavana. Unajua si hatuogopi kuwasema.
unajua like unapata kitu fani, kitu kama generator inatengenezwa na 93 million
93 generator.
ya county government huko, ofisi ya huko Wajir.
Yeah.
Kitu na generator ama ni kugenerate income wana generate, hata mimi nashangaa.
Generator.
Yeah, hiyo lazima kuwa na generate 'cause kitu fani kama kuna wasee hata ukicheki hizi stories za import businesses, some of the biggest wase wanafanya stories za import business ni Wasomali, si ndio? So inamaanisha wakitaka kutu generator saizi country number one kwa generators ni China. Unafikiria kuna wasom kwa ground? Najua mko kwa wingi sana huko China kwa ground.
Ako.
Inamaanisha by the time sana tumia 93 million ile tu amesema tu like the citizens wakwende tu
Fuck Wajir.
Yeah.
like atujali mtadu.
Amesema tu.
Yeah. Na then ni ukweli at the end of the day hakuna mtu atakufuatilia.
Unajua
Wewe umeshaisikia EACC imebamba mtu juu ya corruption huko North?
Oh.
Umeshaisikia?
shida, unajua shida tena inarudi wapi?
Oh, zi.
Ni hawa wasee.
Actually tumeona footage ya nini, an elected member of either nini, governor nani alikuwa anatoa watu mbio.
Yeah.
Kuna mtu aliingia kwa
Ilikuwa ni MCA hiyo.
yeah.
Ilikuwa I think it was Garissa.
Actually hao watu mbio nyinyi ndio wanawatoa mbio.
Ilikuwa Garissa ama ni Wajir?
Aliingia kwa hoteli jo.
Alikuja na nyoi akakimbizana hapo ndani.
Yeah.
Alivuruga watu kwa hoteli, yeah.
Kweli niliona hiyo clip.
Hakuwa anataka kujua.
Yako atakujua jo.
Yeah.
Unaona the problem bado tena inarudi kwa sisi tena.
Yes.
Sisi the citizens.
Yeah.
Unaona? You don't learn. Hatuoni.
Watu uone.
Mpaka lini mtu atakuja sasa? Sikia. Akiwa na doo huyu jamaa amechukua hizi doo za development, amelamba yote ama ameinvest mahali ingine, ako peke yake.
Yes.
The moment atafanya noma, ni sisi anarudia. Akuja kujificha nyuma yetu. Oh, wameanza ukabila sasa, wameanza ukabila huko.
Wanatupiganisha.
Wanatupiganisha sisi. Unaona? Kuna vitu unnecessary. Unaona, for example, there was this lady nominated, I think she's a nominated MCA. Ule mwenye Garissa we saw, kuna mtu alikuwa alimadwa, her brother I think alikuwa amemadwa.
Yes.
Alitokea kalia damu ya Muislamu moja is equivalent to 100 Christians. Unaona vitu kama hizo yenye unaongea ni
Yes. Juu alisema tutaua nyinyi wote.
Useless sana.
Yeah.
Ni vitu za udu sana.
vitu zingine zinaleta vitu hazifai.
Wewe hujasina katu hujasoma. You are so illiterate.
Na unapata ni mwesh. Ni mwesh huyu amechaguliwa, huyu ako pale ana represent watu.
Na ni mwesh.
Lakini anaongea vitu kama hizo. Then the people there watasemaje? Our king, our queen, Simba.
Yes.
Na wewe tuko nyuma yako. Vitu kama hizo. Development agenda hizo kwanza tumeiweka huko mbali huko. Ni wazae wakuja tu hapo, eh? Keki inakatia kwa wazae. Shida tena inakujaga hapo.
Yeah.
Hapo kwa wazee. Wazee ndo wanapanganga system huko.
Wazee wanatupanga huko.
Mzee akisema wewe toka urudi, wewe unaenda.
Yeah.
Na wewe unaogopa hizo malaana, sijui acha tulaaniwe.
Simba ni Duale.
Kila mtu anajidai Simba, grao
Yeah.
'Cause hii Simba tulinotice after the appointment ya Ruto.
yake.
So unajua sasa vile after the Gen Z protest kuna alitoa cabinet yote.
Yeah.
So msee akidungwa tu post alikuwa anaenda tu kwa.
Kwa
Nakumbuka we saw that na umadam mwingine wa Thika, homecoming. Sa homecoming ya nili kwa Simba niko like can a lion survive in such an environment?
kufa njaa huko hata hiyo siku maantelope penyewe zitakufa njaa.
Yeah. Yeah.
At least they relate with something that
Can do.
No, na sasa kila mtu ako na ubabe. Nimekwambia politics inachezwa pale ni divide and rule. Watu washa dividiwa hapo. Hizo no? Alafu pia you saw Gachagua talking. What happened next? Ni the leaders walibonga press conference hapa.
Kweli.
After hapo ni wazee.
Yes, yes.
Yeah.
Tuliona wazee wametokea. Acha nikwambie pia ndio maana tunasemanga pia mjinga uzeeka.
Mjinga uzeeka.
Yeah, mjengo zeeka, yeah.
Unaona? So wale wazee wamekuja pale wana address. Ukiona vitu wana address, kitu ya kwanza ameanza nao Gachagua yeye ni sura mbaya. Sasa ina make sense na aje?
Na make sense aje.
Sura yake imetokea wapi? Gachagua amekwambia tu kitu simple.
Amekwambia simple. Soma kwenu.
Pelekeni maendeleo kwenu. Kuna do huko zinaibiwa.
Ni ukweli.
Hold your leaders accountable.
Kwanza
Imekuwa hayo kwanza ni sura mbaya.
Hiyo aje sikuwa najua. Sikuwa najua ati walianza hivyo ati Gachagua ni sura.
unajua acha nikwambie kitu kingine kwanza sisi tulifurahia.
Walianza hivyo.
Sisi tulifurahia na Rigathi Gachagua.
Yeah.
Aliongea ukweli juu alifurahisha juu.
Very much.
Unaona ile hakuna mtu alikuja akaspeak.
Mbaya sana.
Ama wasini juzi tu mmesikia watu ndio mtu amesema imesemekana.
Yeah.
Hizo siku zote ameshinda kula do. Hakuna mtu alikuwa anakujanga anaongea voice. Watu wamenyamaza.
Hiyo ni kitu naweza taka kujua chuo. Like inasemekana huko hakuna chuo za nguvu.
Hakuna.
Ai.
Yeah.
Si watu waletwa Nairobi show.
Huko watu wanasoma chini ya miti. Saa hii chini ya miti. Wewe na tunasema Kenya is a growing nini, sijui tuko first country ama tuko kugrow back.
Tunataka twende Singapore.
Tuko kwenda Singapore, ni ujinga po tunaenda.
Kipindi.
Na mtu anasoma chini ya miti saa hii.
Ujinga po, eh?
Ujinga po.
Ujinga poa. Singapore labda tushinde poa.
Yeah.
So unapata venye Gachagua aliaddress hivyo. Si kutokea kusema oh, ikakuwa wewe kwanza ukiwa deputy president hatujai kuona huko. He asked a very important question, simple question aliouliza.
Yeah.
Nikuje na muyuko. Sana kujia nani?
Oh.
Ama nikikuja
So, okay, I'm coming. Amuyuko.
Yeah.
Mko kupiga makapochino huko Lavington Kilele. Mko huku sasa naendea nani?
Kilimani
Okay. 'Cause alikuwa anasema ati hizo siku ilikuwa kama kuna event ina happen North Eastern.
wanambeba kwa ndege yake.
Walikuwa namuuliza jua kuna unaweza nipatia ride.
Utubebe.
Anaishia nao alafu anarudi.
Anaenda.
Narudi nao.
Unaona?
Wameacha tu ya.
Wataki kukauka wenyewe.
Yeah.
Huko.
Aka.
Ai, huko wenyewe survive na hiyo jua. Acha nikwambie ukweli.
So acha nikuulize. So kuna nini? Kuna Wajir, kuna Mandera, kuna Garissa, Marsabit.
Garissa, Marsabit, Isiolo.
Hao watu wanaishi na hii? Like kuna mmoja at least katikati yao, say kuna governor mmoja ule iko kwa ground full time ama zi.
Hakuna.
Ground wapi? Ground aje?
Huko like kwake.
Ground huko huko kwake.
Yeah.
Labda tunaweza sema labda tutetee Isiolo.
Ah, ground aje sasa? Na naogopa jua.
Unaona, labda tutetee wa Isiolo hata kama kuna venye venye au fanya fanya mambo zake. Yeye labda tuseme anaweza kaa huko, anaweza kuwa anakuja by road.
Yeah.
'Cause ni karibu.
Unaona? Lakini hao wengine hauongo.
Ah, ina uongo.
Hauongo.
Wanaishi nai.
Ai.
Unaona kama kusema
Lakini hawa si ni mafala cause still hata useme kuna joto aje, ukileta tech, nini, ukileta development si utakuwa na AC huko.
Yeah.
Development inafaa inakuwa, unaweza kaa.
Yeah, alafu siku hizi kuna internet, unaweza kaa tu huko.
Hata Dubai ilikuwa desert.
Everything.
Green energy
Yeah.
Dubai pia ilikuwa Dubai
Dubai, kila mtu shinanga tu.
Dubai ilikuwa desert.
ilikuwa desert.
Yes.
Yeah.
Lakini sai na sisi tunataka
Ni
Unaweza turn.
kwenda Dubai.
hiyo sasa huwezi, mimi siwezi taka kwenda Wajir, lakini Kisumu nitaenda.
Yeah.
Coast nitaenda.
Meru ndaenda.
Lakini uniambia twende huko siwezi. Why? Hiyo ndio swali inafaa watu wanajiuliza.
Why?
Si ku point fingers ati oh this guy is tribal. Hakuna tribal iko hapo.
Adui yetu si Mkikuyu.
Unajua ukweli ikisemwa unaiangalia tu hivi unaona point, point. Na kuchukia lakini point.
Yes.
Hey, 'cause mi nimeshindwa 'cause hii equalization fund hakuna kitu imeequalize.
Hakuna kitu imeequalize, ni kama sasa ni minus.
Imeequalize ikapigwa comeback.
Comeback.
Imeequalize tu hivi ikapigwa comeback. Watu inaenda kwa mfuko za watu direct.
Direct.
Kuna ghost workers.
Unajua for example Isiolo ghost workers, unajua ni wangapi?
Yeah.
There are almost 100 ghost workers. They wanalipwaje almost 400,000 ghost workers.
Yeah.
Mtu amekaa yuko mboka, ako tu amerelax mali, ganji inaingia mwezi ikiisha.
Highly yule amebameka. Yuko hata yuko. Ndio inaingiaga.
Na kuna mtoto mali hajasoma chuo.
So if 400,000 is only per person.
Per person.
So ni kaa 40 million kila mwezi.
Yeah.
Unaona corruption
Kila mwezi piga hesabu.
Oh, damn.
is not a thing of the northeastern peke yake. Corruption as a whole ina affect the whole country. But pale north ni worse. Worse. For example, sasa utaniambia we saw it in Isiolo. Crate moja ni 1 million ya soda.
Crate.
Vitu hazi make sense.
Crate ni? Crate moja ya
One crate of soda
1 million. Walisema ni 1 million.
1 million shillings.
si 1 million, yeah.
Yeah.
So we saw the governor alikuwa karibu wa impeach.
Na crate moja iko na
Kuna
30.
drinks ngapi?
It's 24.
24, 24, 24.
24.
24 drinks. So kila drink ni 50K, around 50K hicho.
There's some information nilikuwa nayo hata sijui kama naweza pata.
Yeah, jo, hii ni soda gani jo? 50. I don't think even kwa the most seven, inakuanga ni 7 star hotel in Dubai hawezi pata soda.
Yeah. Haiwezi fika chwani.
Unapata hivyo.
Hawezi pata.
The same governor has over 50 advisors. Prezo hata hajafikisha hizo hajafikisha hizo vitu, unanipata?
Kuna kitu kingine nilikuwa na research, nilikuwa nafanya research.
Huu ni wa Isiolo.
Uno uwe Isiolo.
Na wa Isiolo ndio nasema ni mzuri.
No, I told you at least nimesema kuna
Damn.
Ako ground. Yeah.
nilikwambia at least yeye kuna venye kwa ground kuna venye, lakini nimekwambia unajua hii
Akina anavuruga ground.
Like
corruption no hakuna mzuri. Corruption tunaisemanga ni mbaya tukiwa nje.
Lakini ukiwa involved tamu.
Unajua ukiwa ndani ni poa.
Enyewe juu afungue tu, akuwe tu na fridge moja ile ya soda. Ako set Isiolo.
No, alikuwa karibu impeachiwe. I don't know what saved him, but alikuwa too very close to be impeached.
Because I think nakumbuka history ya soda. Aliendaga before the Senate committee, si ndio?
Yeah.
I think akaharaswa na ule buda anaitwa Kajwang.
Bye.
Yeah.
I think nakumbuka kitu kama hiyo jo.
Yeah, alikuwa amenini naye because hakuna kitu ilikuwa ina make sense hapo. Unaona? So corruption is what is eating the north. Na people wataki
Na sa see, unajua I think the difference ni from the outside looking in, eh? Kitu moja si usemaga, tunasemaga nyi Waislamu nyi chukuaga religion kutushia seriously kutushinda, si ndio? So tuko tuna expect at least kuiba ni haram. Lakini at this rate mnatuambia jua kuna haram iko pale. Ako hao mabuda wanavurugwa.
We are learning. Actually.
Wanasema nguruwe peke yake.
Wanasema nguruwe ndo haramu, lakini
Kila kitu ingine ni sawa.
Pesa za CDF ni halali.
Lakini si tulisikia poa. Juzi msikiti iliongelelea hiyo story, tulisikia fine.
Unajua
So unapatanga pia msikiti wao unyamaza ongeleagi story kama hizo. Lakini juzi kuna msikiti ilitokea, Sheikh akabonga hiyo story.
amekuwa mfuko.
Yenyewe ni ukweli, watu wanaumia huko na mnakula hizo do, si fine. Utakufa, Mungu atakuuliza. Unajua watu, Mungu alikupa opportunity ya kuwa governor, ya kuwa MCA, kwa nini?
But later,
Yeah.
Hiyo ni chance ulipata, unafaa unahudumia wananchi, si ndio? Sasa wewe unawatesa, wewe unatoka huko unaenda do.
Afu shaiba ya kutosha jo.
Umeshaiba kutosha. Si hata ujaribu hata kidogo wasaidie.
alafu unajua, let me tell you, there's a difference between a Muslim and Islam.
Yeah.
Sawa? Islam iko kando na Muslim. Muslim is a man. Ni mimi, mtu kama mimi.
Kweli.
I can do a lot of errors. But Islam iko na mambo yake,
Kweli.
Yeah.
imeweka wazi. So hakuna kurely hapo watu wendi tuseme ati wewe unafuata kitu Islamu inafanyanga. Unaweza kuwa wewe ni mbaya kabisa kuliko hata ule mwenye si Muislamu. Unaona? Si ati ni ile nini. So ase unapata venye ndugu yangu amesema hapo, kuna ustadhi alikuja akatokea. Then unakuja unastuliwa, wewe acha ujinga.
Sibonge.
Ananyamaza.
Jaribu bonge tena.
Juu nasema
Unaona? Ai, si pake hapo mara hiyo hiyo. Kwanza unarushiwa pake, ukikataa pake utajua ujui.
yeah.
Sisi yenyewe tunaogopanga saa zingine tukitembea, sisi tunaingizianga.
Oh, ni zile za plata o plomo.
Unaweza pata na Subaru ya Mambaru, unaona ni kama limekujiwa nini? Wamenikamia nini? Unanyamba hata unaweza unaona
Lakini unaona at least if not saa hii utaona ile change.
Unaona?
At least hata kama watoto wetu watapata,
Yeah.
Kweli.
ikuwe tu sawa.
Yeah.
But the high time pia vijana wa huko, sisi tungetaka ku encourage juu unajua pia wanafuatilia show, wanatuangalia. Pia hao wajaribu kuja kwa politics kidesign.
Kweli.
Yaani wa step up, watake kufanyia community yao kitu.
Kweli. Kama Gen Z.
Wewe huwezi sema ati sisi tunakuwa na doa Somali, tuko na doa na watu wanasafa huko. Na pia watu wasingoje
Oh, yeah, sikudanganyi jo.
So si
government.
Sikudanganyi jo. Hii unajua vile narrative hupushiwa. Hii narrative hupushiwa design. Mseka mimi juu nakuaga hizi area niko nezaenda Isich, unajua. Mimi nitakuwa tu true. Nikitafuta suti mzuri naenda Isich jo, unajua, cause ndapata na bei poa na itakaa poa.
Kweli. Kweli.
Msee akiniambia sio region yake na nyanya yake, mimi sijali.
Kweli.
Suit yourself.
Alafu nikikuwa hii area ya South Sea naona so mpaka hiyo theory hiyo wasoma wako na do.
Yeah.
So mimi na expect since mko na do, nikienda hata ocha kwenyu kwa bedroom nitapata bedroom pia iko sawa jo. So mimi mnaniambia jo bedroom jo
Ni noma.
Pia
imevurugwa.
Bedroom ni noma.
kushonde ni
Ni noma. Huko ni
Na
bucket list.
Bulanda.
ukweli, ukiwaambia ukweli kwa sasa mnakosana.
Yeah jo.
Huko ni Bulanda.
Unakuwa automatic, unakuwa adui wao. Once umesema ukweli, unakuwa adui wao. But ukisema ukweli ukiwaambia na lugha ya home, watacheka cheka hapo tu wakwambia.
Sisi tunawaambia hadi kwa lugha ya mama.
Lakini sasa ukiwaambia na Kiswahili wanaona huyu anachoma jo. Anachoma huyu. But the reality itabaki tu kuwa reality. Unaona saa hii at least watu wamefunguliwa macho. Ni kitu ilikuwa imenyamaziwa jo, game inaenda mzuri. Alafu mtu mmoja amekuja amecho.
Sasa ukitaka kusema mnachoma amkeni na Kisomo mnasema.
Yeah.
Kwa lugha ya mama.
Kwa lugha ya mama. Hapo lazima
Ah, so,
Ani Somali sijui.
yeah, ni Somali sijui jo.
But
Hebu umesema amkeni?
Amkeni.
like here you can do better or something. We can.
Ngumu. Mimi lazima nishikanishange. Na mimi huo mtaa mimi ndo nimeiva.
Yeah.
Unaona hata ukiangalia video zetu utapata.
You know?
Unaona ukiingia kwa account yetu utapata tumeaddress kwa lugha ya mama.
Because
Utasemangaje? Tunawaambia nini leo kwa lugha ya mama? Tunawaambia. Ukiangalia hata utapata.
Yeah, yeah.
So unapata mtu anaingia hapo analia, mmerepi lugha, mmeharibu. Wengine wanalia ukweli, kweli.
Yeah, because as long as you understand.
Wanasema language 0%, message 100%. Unaona? At least nimeshikanisha message, wameelewa ni nini najaribu kushikanisha, wameelewa.
Imefika. Kamefika.
So ni high time si sasa si kama vijana. Inatuuma, inatupain sana kuona ati hizi do tu zinaendanga tu hivyo na haiongelelewi.
Kweli.
Yeah.
Unaona? Na pia ni high time tunadai tupeleke hiyo civic education pale ground.
Yes.
Although hata hatuko fiti fiti nini, ni pole pole tu.
Lakini hiyo si ni riski sana. Unajua ukibonga kwa internet ni one thing, lakini ukienda kwa ground, huyu msee anafanya wasona hara kwa ndoo, unaona kumwambia kuna kitu inaitwa equalization fund.
Ni risky sana. Something can.
Because mi sitakudanganya, Kenya inakuwaga such an interesting country that kuna vitu mtu haunderstand. Kama ufuatilie ufuatilie. Before Gachagua, mi sikuwa najua kuna hiyo affirmative action na kuna equalization fund. Sikuwa najua iko.
Till nisikie Gachagua akibonga juu yake, 'cause bado niko nafikiria, hizi counties zilizopataga do, which is a lot of money, which you can do a lot of good stuff with,
Yes.
Yeah.
Yes.
sindio?
Yeah.
But sikuwa najua kuna equalization fund, 'cause nakumbuka hata nini tukiangalia kuna ubuda alikuwa Kibra, alikuwa anaitwa Ken Okoth, sijui kama mnamjua, well dedi huo msee, like with 43 million alitengezaga chuo ingine very high level, sindio? So nikiambiwa hizi makaunti zimepata over 100 billion each, na hii 100 billion ikienda kwa ground, hakuna chuo, hakuna hosi, hakuna mabarabara, hakuna, unashindwa kunaendaje jo, mcheke.
Si hizo do zimekuja kutengeneza mabuilding big big huku Eastleigh South C. Ma supermarket manini. Inakuwa dosi. Dosi gani umedhulumu watu?
Watu wako na utaona na makazu. Makanzu, mos,
Na wako namba wako safu ya kwanza kwa msikiti.
wana pray
Inakuwa sasa vijana kama sisi tujaribu kuongea na wale vijana wa miadarati wanakula miraa, kazi ni kuvuta bangi.
but pia hiyo kusema mambo na riskiness, unajua hakunaga rahisi. Na for something to ndo uanzishe kitu ki revolution as in ndo ase wote sahii freedom si sahii tuna enjoy hapa Kenya. Kuna watu walipigania ndo tunapata hizo fruits sahii si tuko kukula.
Yes.
Kweli.
Unaona? So lazima ustruggle, lazima si tumejitolea tu, tuko committed, ile heart willing tu, ile hakuna mtu ati tuko mrengo wa siasa, ati tuna support mtu fulani. No. Tunaweka tu ziwe vitu wazi zikue. Sometimes hata kuna wase wako hiyo, kuna wase wako huko tutumia mavida. Unaangalia hizo video unashindwa like walai jo. Watu hata waogopi, hata ile
Uchungu.
Hizo ni video gani?
utu tu.
So like video unatumiwa iko na nini?
Okay, video kuna
Let me show you. Unaona kama hii. This is Mandera's governor mansion and Mandera school. Can you see that?
Oh. Damn Joe, like governor mansion,
Ati Mandera School.
shule na mansion ya governor.
Mansion ya governor ni soft life jo.
Oh.
Shule jo ni chini ya mti. Shida ni mti hata ina enough shade jo. Unajua at least mti yote ingekuwa na shade.
Imekauka, unajua jua imewaka sana hapo.
Hiyo nyumba ina throw shade.
Jo. Wa, hii utanirushia jo ni.
Si ni uchungu? Sawa, ina mama.
Hebu nicheki.
Wa.
Ni uchungu jo, unaona?
So this is, kuna time president ameenda hiyo area.
Mandera government office.
Kai.
Hata prezo anafaa anaenda kule kwanza.
Unaweza ona? Ni uchungu sana.
Anaanzisha hizo, hiyo affordable huko kuna space, a lot of space.
Alafu una expect huyo kijana asome ati
Iko tu hivyo.
Hizi si county offices. This is the governor's mansion.
No, this is a mansion. Yeah.
Yeah.
Chikile ni bigi jo.
Yeah. Inakaa like, inakaa landmark ya assault, cause unajua kuna inafaa ku complement the area. So ukisema is that the closest tree to the government, to the governor's mansion.
Yeah, Mandera. Na hiyo ni Mandera, that's a school.
Alafu
Now wame receive over 10 billion.
unaona watu walimistook,
CDF fund.
Yeah.
Wame receive 10 billion.
I think hiyo ni, oh, hiyo ni CDF.
hiyo ni
Yeah. The sixth constituency in Mandera received a total of 10
But
financial year.
billion.
This financial year.
One of the highest in the country.
Okay. Damn.
Cause niko sure hata hapo wanatumia chopper, sijaona any road network. And
Yeah.
Wezi, they
talking of roads.
Because roads ziko ni hizi za gava, hizi za national government.
cannot.
Unajua hizo
Hizo.
Yes.
it's not up to them. But sasa hizi kuko katikati.
Hata hiyo iko exactly.
Hiyo ni gava.
That's not the county government's work.
Hiyo ni national government.
Hiyo ni ya national government.
Hiyo ni zile za Ruto za Modogashe. Tukitoka
Fika
Nilikuwa nataka
Modogashe.
Kotulo ipite.
kuuliza hivyo.
Kutura.
Hiyo project imefika wapi? Cause niliona tu kwa t-shirt.
Unajua
Iende Elwak.
Hizo zile vipindi.
project si press conference tu ati oh, kama hiyo Kotulo nini. Hiyo project inafaa inafuatiliwa, tunafaa tuone end game. Unaona? Sio huko bado ni kulala tu bado, but iko kufika enough. Unaona? Watu wako kuamuka.
Kweli.
Na wataenda mamitini very soon. Unaona? Cause si tunasema oh, nimekuja amekata hapa. Okay, nimekata, unaonanga inakatagwa.
Ribbon.
Pap. Hiyo inaanza. Hatuioni ikiisha. Kapiga makofi hata.
But si ndo nakuuliza, hii ya national government, hii I think itakuwa hii ya kutengeneza barabara, hiyo ya national.
Hiyo inaweza.
Hiyo ya Ruto nafikiri inaweza happen ama? Because hiyo ni national government.
Ilianza. Sijui kama imeisha, I think ilianza.
Ilianza. Yeah, tunachiki. Hiyo iko. Shida ni hizi equalization fund ni sasa hao wenyewe kwa wenyewe. So hao wenyewe kwa wenyewe inafaa kuwa wacha nitengeneze, since hii barabara ishafika hapa, wacha saa mimi nitengeneze hizi mafeeder roads, wacha nitengeneze hizo.
Sasa nasema hizo rehabilitation, hizo zenye ziko kwa iko under Kenya Rural Roads Authority, na sana sana hiyo
And hizo ndio wanasema kura.
Kura. Kenyan Urban Roads Authority.
Kenya kuna Kera, kuna Kura, kuna
Urban Roads Authority. Kuna Kenha, kuna Kura.
Kura ni rural.
Kura ni Kenya Urban Roads.
Kenha.
Kenya Urban Roads Authority.
Yes.
Saa hizi za ndani hizi za kurehabilitate, mnasema hivyo because mi ona mawe zikibonda bondwa time kunaenda kunyesha ama ile time gari zimekwama sana. So unasema inakuanga hiyo board ni County Government of Kiambu, Kera, Yes.
Yes.
Kinachowakera na si ni barabara. So I think hao ndio nini hizo rehabilitation, hizo feeder roads, stuff like that. Yes, that's what I was talking about, because hata sijaona any road network around that mention.
Hakuna. Hakuna. Hakuna.
Kumaanisha huyu ni yule ni
Nimewachachishia
Around
ase wanadandia chopa jo.
mbaya. Mbaya.
about in Garissa.
Yeah.
Small one.
Oh, umeona 20 million.
Imechukua 20 million.
Ay, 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 ay.
Akaraunda tu kasako tu. Kama hata do tu inaponwa.
Lakini hii impunity.
Unaona jua wase hawa okay, ndo tukuje tupige campaign tunakataga do.
Yaani waogopi.
Hawaheshimiwa wanakataga do kwa wazee.
Pake lazima ikatwe.
So hiyo mtalipia the next 5 years.
Na mtailipa at a very
Mtalipa very bad.
High rate.
High rate.
high rate.
Alafu mtu ako huko izungumza.
And so the people na pia say like the people of North nini ama leader ama the community living there, they mistook what Gachagua said.
Amedhulumiwa ako down.
Si wote waliagree na yeye. But na narrative gani nataka kushow ni una venye Gachagua alisema ati watu like wa huko wasisomee mahali kama hapa.
Yes.
Narrative haikuwa something like that. What exactly he meant na how I understood it ni we also want to see Awami ama Alliance in Wajir.
Yes.
We would like to see Moi Girls in Mandera.
Yeah.
Unaona vitu kama hizo ndo alikuwa anajaribu kule.
Kuleta.
So people hiyo manze mi am support. Sisi siko kwa sipigagi siasa lakini
Alisema ukweli.
Na hizo vitu si impossible, najua hivyo. 'Cause hata tukifikiria tuangalie area za WhatsApp, kuna Mangu, kuna Alliance.
very possible.
Jo.
Si uende Ujakani utapata kuna Maranda.
Yeah.
Unacheki? Na hizi like we are talking about national schools zile ni a certain level.
Kweli.
Yeah.
Unacheki? I think ukienda kwa Kisino kuna kwa kina Cardinal Otunga, uende kwa Waluya kuna sijui Friends schools, yani kuna every nini unaweza tafuta region na utafute kuna chuo ina compete with the best of the best.
Kuna Friends School.
Best.
Yes.
But ikikame to northeastern, yani hakunaga hata chuo moja.
Hakuna.
Hiyo ni ridiculous, man.
I think it's just Garissa University, si ndio?
Yeah.
Garissa University peke yake.
But that's, unajua, that's, but hizi zingine za level za
Yeah.
Na si ati hatuwezi fanya.
chini.
Hizo ni vitu tunaweza do, unaona?
Hakuna. Manze.
Do inatoka. Tunaweza tengeneza vitu kama hizo.
Yeah, 'cause mi nikiona Eastleigh
Jo.
na nini na South Sea, najua mnaweza fanya. Kani
Yeah.
Yeah,
kujenga
Kama wanafanya hivyo wanaweza do.
it's very possible.
mnaweza jenga.
Hata huko ukitembea Wajir hakuna hizi ma high buildings nini.
No, hakuna.
Si mtengeneze huko at least hiyo basi mfanye Eastleigh huko. Fanyeni Eastleigh huko. Mfanye South C huko. Mfanye nini huko. Ndio ikuwe hata mimi nikiwa hapa Nairobi naweza taka kwenda huko. Unaona?
Exactly.
Kweli.
Juu
Tuone mtu anatoka Kisumu anataka kwenda
majuzi tulikuwa na Ian Kisumu. Nakumbuka tulipitia neighborhood zingine mpaka nilikuwa naambia Ian that the only reason siwezi move Kisumu leo ni 'cause kuna hii podcast na ndio nipate waseka nyinyi, siwezi waambia mkuje Kisumu.
Yeah. Yeah.
Unaelewa?
Kweli, kweli, kweli.
Unless pod ifike level naweza kuchukulia tikiti ya ndege ukuje na urudi, which hopefully
Ukam bana.
We saw that.
itafika hivyo.
Yeah.
Itafika.
But kuna maendeleo, like kuna neighborhood zingine, kuna neighborhood fulani tulishia jo, I think ilikuwa ni yo, kuna makeja zingine unashindwa like damn, niko Kisumu jo.
Yeah. It's Milimani. Milimani area of Kisumu.
Unacheki. So ukiniambia huko after kuchekizi keja za Eastleigh, ukiniambia huko hizo haziko, niko zile
huko saizi mimi nakwambia kuna watu wako Manyatta.
Because it was that in Kisumu, and there's also another area called Muthaiga in Nanyuki, of which pia uko like,
yeah. Yes. Kuna kanika Karen.
yeah.
Yeah. Na tulikuwa na nyuki, yes.
So na yeah, kitu what is painful about nini, about Garissa and the northern part of Kenya ni ile kuseliwa the idea that it's not habitable, it's only hardship. Ukiangalia area kaa California, it's almost the same. California barely rains.
Wasomo watu usiende California. Wasomo wangapi wako Dubai, buda?
Yes, Dubai.
Yeah.
Dubai.
Dubai ile joto ya Dubai.
Niko like, okay, ni sawa, ni sawa. Kuna ile hata ni ile unasemanga positive ethnicity.
Unajua hata nikwambie kitu kingine mwafu.
Niko like, kuna hiyo like, let's even use religion, eh?
Yeah.
Ni kuonyesha the fact that sisi tuko the same climate,
Yeah, exactly.
Yeah.
tuko hii side ya UAE and stuff like that, eh? Can we
A small Dubai jo.
Sasa hii kuna technology. Technology iko sahi. Sahi technology make work easier.
Hiyo tunaota
Yeah.
Hakuna kitu tuwezi fanya.
mchana.
Ni kutoa tu do.
Hiyo ni kuota mchana saa hii.
Tunatengeneza kitu tunataka, ama ni uongo? Technology iko juu. Sasa wewe unaweza enda huko uchange. Ni vile tu do inakulika.
Sikudanganyi, unajua ingekuwa ati vile usemaga ati mind control, eh? Mi nikisikia juu ya kitu kama equalization fund, like mimi kaa nywele ngumu saizi tuseme, Niambie juu equalization fund, alafu niambie mwafchagua kuwa gavana wa two places, either kuwe gavana wa hizo kina Garissa ama ikue na Kisumu.
Yeah. Yeah.
Mi nachukua Garissa juu equalization fund.
Yeah.
Yeah.
Kunamaanisha niko na naitagwa kwa stori za painting, niko na an empty canvas. That means I can draw it when, like, however I want it.
Yeah.
Tunaweza kaa chini tuseme kutakuwa na chuo hapa, kutakuwa na hosi hapa, kutakuwa na nini hapa, kutakuwa na nini.
100%.
The only thing ni atuibi do.
Exactly.
Nachiki, wacha tufanye.
Exactly.
Alafu kitu fani, jueni governor unaweza kuwa umejenga hizi vitu na land yako iko pahali close to your town.
Yeah.
Utabuild hii place, value land yako ita shoot up. Usha notice? 'Cause ile kitu umetengeneza.
Kweli.
So ama fala hanidiki kuiba, ni juu hathinkigi.
Yeah.
What think?
'Cause ukithink haunid kuiba, uta manipulate vitu ziend up zikiwa in your favor.
Cheki. Fuck.
You end up being rich 'cause kumbuka, land yako of course ilikuwa hii area, si ndio?
Kweli.
Uko na an empty canvas, kuna land yangu, wacha mimi nijenge kila kitu hapa, sitaguza land yangu ndio sasa seme niko corrupt. But uko corrupt in your own way. Umebuild the best schools, the best hospitals, the best what, the best what, the best what, before ujue.
Yeah.
Unacheki?
Because even as part ya kusema hivyo as a member of governorship or something, you just need to do three things: healthcare, chuo, na hizo zingine ni healthcare, chuo.
Yeah.
I think those two.
Yeah. Water,
Water.
Anza na hizo na maji.
sanitation.
Ungeanza tu na hizo basic things.
Man.
Na maji.
Yeah.
And then maybe rehabilitate.
Tuingie mambo ingine.
Yes. Hao watu wengine watajileta.
Yes.
You know, let me tell you the main
Hata basic.
Hao watu wengine watajileta.
challenge, eh? Ndio hizi vitu zote haziwezi fanyika juu ya nini? Unapata for example, a governor amemaliza term yake 2. Si ndio? Atasimama Senate.
Yes.
But yeye ndo atachagua governor.
Oh.
Bana.
It's not the people that we are going to elect.
Senator nenda kwa governor.
Yeye ndo atakuja atasema, mwafu tosha. Unaona? So amekuweka pale, unacheza na game yake. So he's still in power na bado tena amepata senator.
Na amekuweka in power.
Unanipata? Na bado wewe uko pale. We have seen that in Mandera. Kumekuwa governor na huu senator Ali Roba. Wameweza kuwa wamekosana. Because the moment yeye ndo alimuendorse, ingia hapo.
Yeah.
Then imefika mahali anampiga vi? Kwa sababu imefika mahali maisha yetu, hatusikizani na vitu unasema, unaona? So hiyo tena ni kwenda kurudi pale kwa tumemuona, unarudi pale unakuwa na maforum za clan, mnaita kabila yenu hapo, mnabonga. Mi kuona huko kuchange, mi sidhani. If the leaders that we have right now there watakuwa tu hapo, hakuna change.
Ngumu sana.
Okay.
Hakuna.
Damn.
Ni watu wamepangana wanajuana.
For during campaigns, vile umesema poa ni during campaigns, watu wa huko, what do they advocate for?
Yeah, like nimekuja kuomba kura na
Like tuseme mko pale, yes.
Ni mimi ni wenu.
kuambia ni nini nitaleta.
Yes.
Sasa tunaona watu wengi tunakanga huku wasonje kwanza wanakanga huku wanaenda kupiga kura huko. So hata mheshimiwa hajakuja kwa ground akakwambia kitu anaweza kuletea, hajakwambia kitu utafanya. Wewe unaenda kuvote juu ya nini? Ni kabila yetu. Juu ni nini?
Hata tunaona most of the time we are seeing people wanatoka hapa Nairobi wanapelekwa huko na mabasi.
Mabasi.
Wanaweza kuwa wanapigia kura huko. Mtu anatoka, ai, kwani si amekuwa kwa power, atashindwa kupeleka basi 20 huko.
Hawezi shindwa.
Na kila mtu anapatiwa yake.
Unaweka kama umerudi.
Unaenda unaweka hapo na the problem is that unatoka hapa unapiga kura huko, unarudi hapa.
Unarudi Nairobi.
Unaacha wale watu wako pa utangoja tu mwaka zingine 5 then urudi pale. So system
So nyamnaga zile kama mseka mimi siwezi kudanganya, nimekuwa nikiangalia life yangu na najiambia saa hizo acha nitafute pesa Nairobi, then like in 10 15 years hivi hata nikiishi Kisumu sina shida, nachiki.
Nenda kujenga home. Kweli, kweli.
Ama hata area wife inakuwaga Kilifi, nitaka kwenda kuishi Kilifi hakuna shida, si ndio?
watu wetu kwao,
But hii yenyu mnasema hakunaga hiyo, like kila mtu anataka tu kuishi Nairobi.
Kweli. Kila mtu anataka kuishi Nairobi.
wale watu wetu kwao ni US. Wanataka kwenda US.
Oh.
So nje ni hivyo.
Na sasa Trump anawarudisha.
Ukifika huko ume make it.
Na vile Trump anakavuruga kunaendaje tena?
Unajua, acha nikwambie, huwezi kuwa everywhere you go wewe tu ni shida. Lazima kuna kashida. Hiyo kwanza tukubaliane nayo. Wakenya hawezi kuwa wanalia wasonje wasonje. Mzungu huko tena hawezi kuwa tu analia Wasomali wasoma. There's something bad we are doing. Hiyo tunafaa tu
Yeah.
Kuna wale wazuri, kuna some individuals.
acknowledge kwanza.
So hatuwezi
Yeah.
Ndio.
sema, hatuwezi criticize community mzima.
Yeah.
No.
Yeah.
Kuna some individuals wanafanya tunakaa watu wa udu.
Let me wacha nikwambie kitu ndugu yangu. Unaona ukifanya kitu poa, Ukifanya kitu poa utaambiwa wewe peke yako. You have done a good job.
Lakini ufanya kitu mbaya mtaambiwa the whole
Lakini mkifanya kitu mbaya
community mzima.
mnawekwa hivyo, all mnakategoriziwa nyinyi wote. So
So I think nikikava history ya US, muteta kitu moja juu yenyu, muteta hamu assimilatigi, you never assimilate.
yeah,
Kweli 100%.
That means mkienda States bado mtataka kuishi kaa wasonje, au mtataka kuishi kama Americans, na unaelewa?
Bas, hatuwezi enda kwenye tunaenda
Na at some point Americans watakuwa zile za say jo wameleta hizi stori zao hapa jo, hakuna kitu yote wanataka kufanya na sisi, kila kitu wanataka wafanye peke
ile culture.
yao peke yao, wasiassociate na mtu mwingine.
yao. Kwani nyinyi mnafeelaje juu hiyo? Kwani mnafeel ni kitu poa? 'Cause mimi najua nikienda ile area bado nita assimilate kiasi, nitakuwa zile za hey,
Si kitu fine. Unaona hata sisi
'Cause yes,
alafu hey, unaelewa, nita balance.
jo
gava ya US ina complain na pia some sections in London people like, ah, hapana.
Na hapa Wakenya, si Wakenya wana complain pia. Kuna issue.
So acha tucheki Moha, 'cause Moha iko more neutral.
Sasa
Kwani unafikiria assimilate? Kwani hamtakagi kushikana na watu wengine?
juu watu they are illiterate, wajasoma, wanaona tu mtu naweza ona kando yangu ni kabila yangu. Nikiona nywele yangu rahisi na furahi, niko comfortable. Lakini kikana kama hapo na maana nikikana jemo, hapana sisikii fiti.
Where?
Au jamaa hapana, au nywele ngumu sitaki kukaa na yeye. Enda bana. So mimi nashangaanga jo, why?
That's the main problem.
Ni watu wajakuwa hapa bado
The Somali community thinks they are superior than other people.
than others. Si fine. Na ni kitu mbaya.
Yeah. Na hiyo ndo sahii unaona hapa Kenya kuna hiyo au na Wasapere iko hapa. Unaona?
Kusaa ni juu ya bees.
Au wanaona ni kama sisi gava imepeana ma ID huko, tumewekewa mali ya passport Garissa sijui nini. So wewe unaona wanaona ni kama si Wasomali ndio wako kwa government. But ukiangalia vizuri the people wenye wanasema wako kwa government ndio wako kwa government. Ukiangalia how many CSs Wasapere wako nao, wako na kadhaa.
Kweli.
Sisi tuko na mmoja. Lakini sisi tunaona ni kama tuko juu. Unaona, so tunaanza kubishana na hawa. Unajua Wasapere na Wasomali wako na similarities in terms of business. Ni watu anajua kupiga shughuli.
Kweli.
Kikuyu ni mtu anaweza fungua hapa South C Kenuthi ya mashallah shop, unaona?
Butchery.
Yeah.
Yaani ako na ile idea wako tu same, unaona? Hata ukiangalia US pia Wasapere.
Na pia wanajua kuvuruga taxpayers money. Yeah, pia wanajua.
Na unajua kutafuta do lakini. Shida ni
Lakini sasa our leaders ndio wanajaribu hawa kukaa tena wakiongezeka, na hawa leaders wanaona watu ni wajinga. Unajua wajinga waliisha Kenya. Kenya sasa hakuna mjinga.
Hakuna.
Sasa hao kudhani ni ile system ya kitambo ati tunaenda nayo. Vitu zilibadilika. Ndio wao wenyewe wanafaa wajue vitu zimebadilika.
Will change.
Sasa unaweza kuja ushike moa. Kuna moa mwingine atakamu.
Yeah.
How is network coverage in the north?
Ai, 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 ai.
Tuseme those 2 weeks zenye ulikuwa Mandera,
Internet.
Mimi nikiwa
ulikuwa una communicate aje to maboys wakiwa kia Michael?
labda mtu apande juu ya mti, nilikuwa napanda hadi juu ya mti kutafuta network.
Shida sasa hii kwanza ni stima.
Na sahiyo ni desert. Si desert inafaa kuwa tu iko sawa juu hakuna high buildings, hakuna.
Stima ndo shida huko. Nare ni noma.
Nare kwanza ni noma.
Stima inakuja ikienda. Mko na stima leo siku 5 hamuna.
Ina dim dim.
Yeah. Watu hata kuuliza watu wana
So inamaanisha mkisema hivyo mnaonyesha hivyo na akina Duale, akina nani waendagi ocha pia. Kwa sababu angekuwa naenda si wangekuwa shai.
Ai.
wakienda wanaenda kuangalia ngamia zao, na pia wamebeba watu kama mang'ombe, wanaenda kuangalia watu warudi.
Ocha gani? Ama naenda kuleta mradi bado huko. Labda mradi ya kufunga watu macho kabaridi na inakaa
Mtu kuna mradi
Ama pia
inafanywa.
huko.
akienda ni ile ndege, so leo asubuhi jioni asharudi back to AC.
Akayaje yuko nikuulize juu sasa vile unasema mwafe, For example, si tufanye press conference huko North. Mbona tunakuja kuifanya hapa Lavington? Mbona tunakuja kuifanya hapa South C?
Kuzulichekiwa press conference, nani alijitetea? Anaitwa nani? Anaitwa huo Faramali. Alikuwa anasema they are jealous of the Somali business acumen.
No. Unaona sasa, umeona sasa?
Huh?
Unaona?
Yeah.
Unaona kitu tunataka ku bring up?
Ngori unajificha nayo, unaenda unajificha kwa tu.
Ni hiyo. Wewe ukiambia ukweli unaweza kusema mtu anakusikililia wivu. Si unapata hivyo, mwanadamu anakonga hivyo.
No, Gachagua pia alikuja aka-address. Akasema mkifanya makosa wajibikieni makosa yenu. Sijataja the whole community, nimetaja the leaders.
Yes.
Unaona? So kuja usemee mnatuonea wivu sisi kama Wasomali, ushatuweka wote. So unaona ushatuingiza hapo ndani wote.
Yes, yes.
Umesha manipulate mind ya young generation.
Yeah. Yeah.
Wewe ukiangalia news ukae uone Mfara Mwalimu amesemaje? Huyu jamaa anatupiganisha, ni ukweli. Sasa wewe utafanya nini?
Okay.
Hiyo ni kitu tuweke kwa mind.
Lakini kitu kingine pia lazima niulize. Of course another reality yenyu kawa som ni nyu harasiwa na makarao, yeah?
Bana.
So kaa nyinyi mshapitia hiyo ujinga?
Sisi asia jara ziona masanse.
Eh.
Sisi hiyo tunapata first encounter yenyewe.
Si.
Unajua sisi tunapata, sisi wenyewe tunagotea askari wa kwanza. Unaona? Unatembea unamgotea mkubwa salama. Kosa utumishi kwa wote ukisongaga. But kuna ushamcounter.
Oh, sasa anajua wewe si. Anajua wewe si wa kukaa.
Anaona huyu hii confidence hii ya Kenya hii,
Si unajua hata wewe ungekuwa sanse.
Yeah.
unaona?
Umenipata mimi kwa ngori. Saa hii umenipata kwa mfano, unajua huyu ni msonje, huyu atatoboka huku kwanza, huyu hata namuuliza ID iko wapi. Alafu sikia accent yangu na nakwambia afande hivi na hii. So wewe utasemaje? Ah, usi wale bana.
Oh, yenyewe.
Kuna venye tu hata huyo sanse atajua. Wanajuaga.
Plus you also know how to stay out of trouble.
Eh?
Because nikisikia tu sijui kulikuwa na 5 gang down sijui wapi.
Asima ngori.
You're not seeing an Abdul there.
Yeah.
Ukisikia sijui wa involved in sijui what scam, isipokuwa tu hii international and stuff like that na soda za Isiolo.
Lakini ikikam to robbery kuna uboy, kuna huu mbanga anaitwa Rashid.
They are
Angolo aliangushaga.
but ni rare.
Akipiga
Yule aliangushwa Isili.
Yeah.
wale mavijana kidi.
Yeah, sio vijana walikuwa som, si ndio? Mmoja
Walikuwa so.
Walikuwa some.
yeah.
Walikuwa wale ma super powers unajua. So ule ni mtu alikuwa anafanya mboka yake hata kujua. Yeye alikuwa anasafisha mtaa.
Yes, lakini si wana mwisho kulienda venye kulienda.
Mwisho ni wale wasonjo walishikana wakampiga vita.
Hao sonje ndo walikuwa na mnini. But at least
Oh, hao ndio walimrusha ndani? Oh.
but alikuja eventually ako nje.
Juu hiyo incident.
Oh, yeah, lakini hao ndio walimletea noma akachujwa.
Duale ndo kingpin wao. Ni OG.
Ni Ogaden.
Hata ni OG.
Sasa tunasema pia pesa inabonga.
Yeah.
Hauwezi kuja kuongea na mfuko iko empty. Wewe utaambia watu nini? Hauwezi kuja na knowledge na una kitu kwa mfuko. Utakwambia ni ujinga unatuambia wewe.
Pesa ndio knowledge. So unavuruga Minnesota, unakuja hapo uko na sauti mbaya.
Pesa na watu wameka.
Yeah.
Ukirudi the longest serving MP in Kenya anatoka huko.
Yes.
40 years.
North.
The longest.
Yeah.
Longest. Aitwa grandfather of the house.
Anaitwa huyo ni mgani?
Adan Keynan.
Oh, yeah.
Keynan is that old?
Yeah, no,
Ama ni yule Keynan mmoja?
Adan Keynan has served.
Sapige hesabu equalization fund 40 years. Wewe unakuambia account inasoma donga ngapi?
Okay, at least equalization fund atajitetea ni 13 years.
No, I don't think it's 40.
Devolution.
A devolution 2013.
Devolution ni 13 years. Yeah, but still
Saa anzia 2013 mpaka saa hii.
ni nini ni
Hiyo ni how many years?
No, but ameserve sana.
12 years.
but this not uko 57. Kwa uko 57 haiwezi kuwa ameserve 40 years.
No, see 40. He's the longest serving
Longest.
Yeah.
member of parliament in the north.
Oh, alianza from 97 to size.
1997 to
Right now.
Yeah, that's 29.
damn man, 1997, 29 years.
Yeah, okay, which is still long.
Na is because of
Has been almost all the houses, yeah?
ile shida nilikuwa naona ya majenzi.
Amekuwa kwa all of our hiyo nini yote, si ndio?
Zote za
Amekuwa
Yes.
tuseme za multi-party.
Unajua right to also good education, good healthcare na nini.
Yeah.
Pia ile kitu nimeona inalack huko ni the right information. Because a lot of information inaenda ikuwa fabricated. Kama mjumbe ajaenda huko nyia mjui shit.
Yeah.
Kama uko huko tuseme if there's kuna Mohana Faisal wako nini, wako base Mandera, wanabonga story gani? Nyi mko hapa, unajua sasa nyi from the outside looking in, mko, you are equipped.
No.
With knowledge.
Mko na bundles, mko na like proper sanitation nafaa kuaje, due diligence from your leaders.
Yes.
But sasa wenye wako huko wamenyongewa mneti.
mneti. Kweli.
So I think that's first thing that they need.
Hiyo ni kitu nilikuwa nakwambia, tunaona hawa watu wako huko ni ngumu sana kueducated.
Yes. Wamepoteza mneti.
Hawana yani hawana idea kitu inaendelea. Sijui kama unanipata. Hawajui nini nafaa kuleta kwa. Unajua sasa hii Nairobi watu wamechanuka design gani? Wewe unajua mheshimiwa wako anafaa kuletea kitu gani kwa ground? Anafaa kuleta mradi gani kwa ground tufanye? Huko hawana hiyo rada. Hata haonangi mheshimiwa. Wako tu wana survive tu.
Mheshimiwa kikaa mnitona.
Ni tona ya ball.
Chaki tona
Na ni siku moja tu.
Na
Na tuona siko pia kwa grau ya vumbi, si ndio?
Alafu ujue ground vumbi, ground gani kwani?
ground nini?
Grau ni vumbi. Hizo magrau ziko poa ni hapa za hisi, hizi
yeah.
Matafu hizo za tough.
za tough.
Okay, na most of the estates zenye kuna wasonje, like mnapenda ball.
Ball inapendwa.
Yeah.
Iko na hizo ma artificial turf kwa mamita.
Sana. Yeah, zimejaa.
Ball nayo inapendwa.
Kwani hapa South Sea ziko ngapi?
Yeah.
Ziko mingi.
Huko sasa kitu inafanya
Yeah.
A lot.
hawafuatilii hizi vitu ni kujiita hizo masaliba manini huko. Ni ball tu inawakora. Si umesema story gani au piga au cheza tu ball.
Hawayuko kwa siasa, yani hawayuko involved.
Oh.
Hawataki kujua nini naende nini nisome, baba yangu anishikanishe na best yangu, kuna mtu anajuana naye huko, niingie jeshi.
Niende Ulaya, niende
Ama unaona unaweza pata Duale ni wetu kwa umbali, unaona?
Ulaya.
Connection itafutwe niingie ma. Hivyo tu ndo life ya huko.
Oh, okay. Alafu nini, kikam to hizi story, 'cause kuna time ulijoke juu ya Stacy, come to hizi story. So saa hizi kama wewe Faisal uende home na DMC Msonje, what happens?
Nishapenda. Ukipenda umependa. Hapo sasa kuna zile yenyewe na aje, unaona?
Zi, but si maparo jam na wewe?
But sasa wanajua si mara ya kwanza itakuwa mara ya kwanza.
Washazoea.
Wamesikia mara kadhaa, but sasa sasa you are old enough to make your decision.
Tuseme ukiamua kumari DMC Msonje sitakuwa ni shida.
Itakuwa unaona mimi kama mimi unaona jina mtami ilikuwa inaitwa Shege.
Si shida.
Mimi jina langu mtaitwa Shege.
Mohamed Sheikh.
Yeah.
Mtaani wanajua kama Shege. Hadi madhangu alikuja aka-accept jina Shege, ananiita yeye mwenyewe ananiita hii.
Sheikh.
Yeah.
Sasa unaona? Sasa inalingana ni wapi umelelewa.
Yeah.
Unaona vile wanakuambia Fei hata akileta dem sapere maeria.
Yeah.
Hakuna ngori inaweza kuwa.
Lakini sasa na we.
Mzaya hawezi mletea mbaya mbaya, bora tu shida inakwanga wapi? Hata kwa Mslamu ama, unaona? Hapo ndo itakuwa na utatani.
Hapo tu ndo watakuletea mbaya mbaya.
As long as ameconvert, eh?
Lakini
Ya, lakini mambo mengine haina ngori.
Ae, oh, alafu sasa mseka we uko nasema ati uliraised na single mother, kisi na chiki unabonga juu ya Buddha. So kwani hiyo equation ilikuwaje?
Budangu hajakuwa mzee wa mine.
But yuko eh.
Sai yako. Lakini hajakuanga.
Hizo siku zingine alikuwa ameenda wapi?
Hakukuwa.
Alafu akakuja baadaye. Oh, so vile alikuja baadaye sio inakuwa ni ngumu sana kama hujamjua ukiwa mjunior.
Si hata sijamzoea bado mzee wa mine. Ako tu lakini ni kama mzee wa mine, unaona? Lakini yako. Lakini sana sana mimi na associate na mother. Na mkoro pale. Ule ni mkoro nimekula shida. Sisi tumezaliwa kwetu, tumezaliwa 8 people. Tumezaliwa watu 8. Madhangu akiwa single mother amesomesha kila mtu chuo akivurutanga mbuzi. Amesomesha kila mtu chuo akamaliza.
Lakini nyote ni watu wa buda moja? Wote watu wa buda moja?
Si buda moja.
Oh, okay. So, okay. Oh, 'cause hiyo ni kitu natry kuunderstand juu vile umesema juu ya single mother, afu nashindwa kwani ameenda wapi tena, afu bado unamtaja nashindwa, kwa sisi unajua tunajuaga single father ni ama yani father
Kweli.
Kisikia eh.
iko magizani jo.
Juu
Amejitoa kwa noma. Oh.
Ako farthest.
So saizi
Yeah.
unapata alibaki huko Ocha.
mkibonga anajua hii version yako ya civic education, like budako anaijua?
Ya walk sonje.
Damu kwanza, hata nikwambie kitu moja, sisi maparo wetu wajasoma.
Yeah, okay.
Ile seriously yani hawana rada vitu inaendelea nini. Hawa shughuli kangi, hao ni mboka wapige, watu wao mange, wapeleke chuo. Hiyo shughuli nyingine hawajui.
Yeah.
They are so illiterate, hawajui nini. Hata nisomeshe kijana wangu labda kesho anaweza kunisaidia.
Yeah.
Ni hivyo but hiyo mambo nyingine hawana rada.
Oh, okay.
And nini Wasapere unasikianga brot maguta maguta, there's fishing pia ukienda side za Ujakani. How valuable is ngamia?
Ngamia ni kimia 100,000.
Ngamia.
Mm?
Ngamia ni domo.
100,000.
Oh, ile ndogo.
Mm.
Hii hata ni ile ndogo. Ingine ni wanchwani.
Ile ni ile ndogo. Unajua
'Cause hiyo kitu waga si ngamia waga imezoea shida, si ndio?
ngamia kubwa kwanza bedhe kwa kana miaka ngapi?
Ina symbolize kitu, unaona sisi ina symbolize
2 to 3 years.
Mm.
kwa community. So unajua kama lazima kuna community yote ya Somali kwa hakuna mtu ana ngamia. Hata si kwetu Shago kuna ngamia. Mama yangu mwenyewe alikuwa na ngamia, alikuwa ananiambianga hivyo. So ni ile symbol. Lazima tu itakuwa. Na ni bei kali kiwa
Yeah.
Imekuwa
nchwani.
Ndogo.
Hizo vitu joni chikidishi jo yukula.
kama hiyo ndogo ni kisoo.
Sio
Inakuwa na nyama zile, so unajua ile nyama inaitwa nyirinyiri.
Na hiyo unaweza pata ni ya 2 months maybe.
Nyirinyiri. Ushaikunywa chai maziwa ya ngamia?
Yes, kuizoea ni hard jo. Hiyo unajua nyinyi sasa mshazoea hiyo smell. Sisi sasa kuna hiyo maziwa inakuwaga na smell fulani.
Oh, hujazoea.
So before upitie hiyo smell mpaka uienjoy ni shida.
Ni strong. Mm.
Alafu mimi unajua siku hizi ile mafuta maziwa tayari inaniletea shida hata ya ng'ombe.
Mm.
But kitu ilikuwa interesting ni kuona ngamia ikidishi. Hiyo kula mpaka miba, jo, si ndio?
Jo.
Haitakai kujua jo. Sijui ni iko na ulimi ingine.
That's one of the most of God creation. Mungu anataka kuonesha it was a big, yani kuonesha ngamia God anakuonesha yenyewe.
Mm.
Ni one of the best.
Kitu na
Iza jo, unajua sisi umekaa na wase wengine wachikivile unasifu ngamia iza jo. Si usifu jo inaitwa nini? Nguruwe hivyo. Izeni.
Nguruwe.
Si tukidishi nguruwe tunakuanga zile za ni Mungu ulitenga hii kitu ni tamu jo.
Yeah. Yeah.
Izeni jo.
So umetaja pia nyama ni unayo umetaja nyama yake?
Ai. Nyama mimi nimekwambia ile nyama ile ndogo ndogo ya ngamia. So unapata.
'Cause nyama ni shadishi.
Patana nazo inaitwa nyiri nyiri.
Inaitwa nyiri nyiri.
Nyama ni shadishi.
Sijai dishi.
Haujai kula ngamia?
No.
Or you should try it.
Ngamia iko different kidogo.
Ufa unajaribu uone vile ni tamu.
You should try it.
Kana shika mbaya.
Yeah.
Ni tamu mbaya.
Ama nitakuletea siku moja usikie.
Yeah.
Ni very sweet.
Yeah, of course, of course.
Sijui
Hata haina
Of course.
pia tuko deep.
smell yote.
Lakini huko mahali tuko hakuna ngamia. Mama nyama ya ngamia kia Michael.
Mm. Yes.
Yeah.
Huko labda tu mbuzi.
Yeah, huko ni mbuzi.
Mm.
'Cause mbuzi hapa kuna kuanga pia ni arosto, sijui kuna nini. So suzi dishigio version ya nini?
Mm.
Za Wasoma. But sasa lazima pia niwaulize, Mna criticize sana vitu mob zina happen kutoka kwa wasom, si ndio? Hizo especially hiyo kuiba do.
Yeah.
But at least is there another side that iko proud of vile mumeweza kudo vitu za nguvu apart from, because I'm guessing not all the money is stolen, yes? Si ndio? Lazima kuwe kuna do clean. Alafu kama ingine, kuna msee pia alikuwa anasema do ikiibiwa itolewe Minnesota iletwe Nairobi, at least imesaidia Nairobi. Hiyo ni better kushinda do imetolewa Garissa ikiletwa Nairobi, unaelewa?
Kweli.
Kuzile ndio iko kwa economy. So at least kuna vitu mko proud zile mnaonaga mko like, hapa yenyewe wasomo wamecheza vizuri.
Ama kuna hope for the future.
Sasa proud na itusaidie.
Eh? Oh shit, okay.
Unajua nafaa kuwa proud kitu imekusaidia.
But unajua sasa mwanadamu atakamaliana na faida.
Yeah.
Mali kama mimi mara mingi nimeenda kutafuta mboka nimenyimwa shughuli. Unaonyesha umetoka wapi, ni kabila gani? Pati mboka.
Hiyo jo manze.
Oh.
Unaona mpaka sasa hata niko jobless, unapata huko tu. Shiti kitu tunafanya ni TikTok.
Yeah.
Tuko jobless.
Tunaingianga live once once.
Yeah.
Unaona? Tunapata ile gift, mtu anatutumia magift.
But
Yeah.
Si ati tuko na mboka tunadu na tuna survive.
Oh, kwa tu zile TikTok anapenda kuzitokea.
Inakuwa tap tap the screen.
Tap tap screen, eh?
ni tap tap the
Oh.
Send
screen.
Unaona?
flowers.
Wakona kia mahali unaitwa online beggar. Unaona? But inakuwa tu ni sawa.
Hiyo lakini kuitwa online beggar, hiyo siwaichukua vibaya. I think ile time hii podcast yetu ilianzaga, pia tuko tunaitishaga ase help, unajua, like we tusaidie na tusaidie. Alafu nakumbuka mse fulani aliniitaga online beggar, na ni mse best yangu, nacheki ni mse nilikuwa nimejua like for many years, and nakumbuka nikicheki hivo kacheki, unajua, unaelewa? So hiyo siwaichukua vibaya as long as unajua una do the right thing.
Kweli.
Hiyo kuambia kuitisha ase support, itisha ase support, hii kitu inakuwaga hata majuu, hata majuu, hata nini, IShowSpeed bado urushiwa hizo super chats, na IShowSpeed Kenyan money ni billionaire, na bado
Lazima criticize inakuwa, unajua sisi tuna yeah. Mbaya.
Yeah.
unachikigame sana, mrushia $5, unamrushia $10. So usiwai ogopa fala fulani kukuita online beggar, acha kwende.
Bana. Lazima criticize itakuwa. Si tunasema even if a man was to be a straight like an arrow, there'll still be someone who will criticize.
Yeah. Yes.
Lazima. Hakuna siku wote kila siku watasemanga wewe ni mfine.
Like why are you so straight?
Kuna mtu atakuja aseme ule ni udu. Ule ni mtu jamaa udu mbaya sana. Na hata unanga mambo na yeye.
Yeah.
So ni hate lazima itakuwa, unafaa embrace. Hiyo ni kitu lazima utapatana nao. Sisi tunajua kama professional.
Okay. Lakini sasa tukimalizia, acha niwaulize majina kadhaa mniambie what comes to mind. So tushabonga juu ya Farah Maalim. Farah Maalim nishasikia gasa kimwenje hapa na mita Fala Maalim. So nyoga memrank kama mjamrank.
Ah.
Okay. Kuna ubuda anakuwaga lawyer Ahmed Nasir.
Ako fine.
Uko fine, eh? Kuzi hata kaa na vuruga vurugi huko. Okay.
Na ni lawyer tu, si ni lawyer tu.
Bilo. Yes. Yeah.
Afanye kazi yake, hata kama atatetea mtu yeye afanye tu kazi ya.
Ni lawyer, tukalawyer re.
Okay.
Kina Stacy.
Yeah,
Yeah. Bilokero.
a good man.
Yeah.
Nani?
I have a lot of respect for that guy.
Who?
Juu I think he's former Senator Mandera.
Bilokero. I think kitu kama hiyo.
Yeah. He is a religious guy.
Yeah.
Na he spoke before we had Gachagua. I heard him.
Oh, yeah, pia kometeta je hiyo.
I heard him, but he was alikuwa na address na Kisomali.
Na kisomo.
He told him you will be held accountable, you will die, utakuja mbele ya Mungu. Fanyeni tu haki.
Kweli.
Yeah.
Because kuna hiyo incident ilifanyika, kuna pesa za relief food, hizi food za relief zilikuwa zimepelekwa Mandera. So the governor alikuwa ameenda huko Maka, ile Umra, Saudi Arabia.
Yes.
Na ameenda na over 40 people, convoy ya watu 40. Huko food hiyo disbursement ya huko haikufikia kila mtu. So kuna segment ya wamama walikuwa wanateta, ilibidi Bilokero amestep in hiyo pande ndo akaaddress hizo vi.
Oh. Okay.
So I respect that guy a lot.
Okay, alafu kitu kingine pia naweza taka kuuliza. Loyalty. Kuna kuwaga na hiyo issue ya loyalty juu yenyu. Ile kuna suulizaga like the average Somali, are they loyal to Kenya or Somalia? So nyinyi tukianza na nyinyi, mko loyal to where?
Sasa si we are loyal to Kenya.
Unaona hata sasa niko si ni wa Kenya
Yeah.
Si ni wa Kenya.
damu. Unaona?
Yeah.
Sisi tumegrow pale kwa mtaa.
So
Tunajua shida. Tunajua ngori ni nini.
yeah.
Sisi tunajua.
So kwa nini unafeeligi nini? Because hata nikicheki mseka Farah Maalim, mtamcheki mpaka I think majuzi wameenda kumeet president wa Somalia. So kuna kuagaje? Because pia unajua mimi kuna wajaka UG na wajaka TZ na sina shughuli nao. Unaelewa? So kwa nini unafeel nyinyi mko na hiyo, kuna mabuda waga lazima wakuwe na shughuli ya Somalia?
Unajua kuna hii mambo ya ati we are together, we are one as a nation. Hiyo hata huyu ako hapa ni wau. Kuna hiyo tunaongea the same language.
Yes.
So unapata lazima tu wata interact pamoja. Utapata hata wanamhost.
So we saw the other day alikuja BBS Mall kina Duale. Duale alikuwa defense, I think that time before cabinet ireshuffliwe.
Yes.
Alimhost hapa BBS Mall, tuliona venye watu wamejaa. They also celebrate Somali Independence Day hapa KICC. We see that.
Yeah. Yeah.
Unaona? But we are not a part of it. Nimekwambia kuna wale hawa kukaa wana interact na hawa. So ni tukifanya biashara pamoja, mimi niko na do na wewe uko na do, na wewe ni wa huko, mimi ni wa huku. Obvious tu utakoroga hii akili yangu,
Okay.
Kweli.
utafanyanga tu kitu same juu tunaongea lugha same. Itakuwa ngumu Mkenya ku differentiate between the two of you.
Okay.
Unaona? But sisi hapa kwa ground si ni wa Kenya loyal.
Alafu pia So of course come to majina Duale.
Duale, I don't have any words for you.
Mimi najua kitu mimi kitu tu nanikatia tu ni ile maendeleo hakuna huko, watu wanaumia. Hiyo mambo sijui mimi personally si ati nimekaa na Duale ati namjua. Ati mimi simjui yani juu. So siwezi hata kuja hapa kumsifu ama tena kumdhalilisha. Hiyo siwezi sema.
Yeah, 'cause unamuonea tu na mbali. Okay.
Lakini again kitu kingine nataka naweza big up jamaa anaitwa Billy Mwangi.
Yeah.
Yeah, okay.
Young aspirant from
Embu.
Hata ni alituconnect jo. Ah, yeye alituconnect, yes.
Embu, si ndio?
Yeah, from Embu.
Yeah, that guy manze ametu help. Si tuna big up kwake.
Yeah.
Manze, thanks a lot to him.
So saa zingine tunasema mtu anaweza kusaidia si ule mtu ako karibu yako, ni ule mtu ako mbali.
Yeah.
Okay. Alafu pia kitu ingine lazima niwaulize, hii story ya no vetting, come to story za kupata IDs, nyi mnaichukuaje? 'Cause hii bado ni wasonje, so mnaichukuaje hii story ya no vetting ikicome to IDs? Kumbuka kitambo kabla mpate ID, 'cause nyi mko na ID tayari.
Mimi nilichachunga ID, mimi niliendanga vetting. Lakini mimi vetting yangu hata ikichonga dakika 3, 2 minutes na nikapatanga ID.
Oh, so hii story ya vetting ilikuwa inafanya wasom wa Kenya wapate ID.
Ilikuwa poa sana. I think vetting was very good. Si ati kuna tudi ni nini vile walikuwa unasema. There are some wanapata hiyo ID haraka sana na wa deserve.
Yeah.
Si ndio? Wa deserve kupata hiyo ID, lakini na wewe bado unalia wewe si Mkenya.
Yeah.
Unalia bado unakuja kufanya ma event za Kisonje huko za Somalia, unakuja kufanya hapa Kenya na unataka upate upatiwe ID. So ile vetting ilikuwa fine.
Oh.
No, it's not bad to embrace your culture, but Kenya is a sovereignty.
Lakini
Just respect it the way it is.
Yes.
Unaona? Hivyo ndo, si ati tunakandamiza wa Somalia ama nini.
Hatukakandamizi. Hata nikwambie they are the best people.
Ni ile ukipatana na mzuri, they are the best.
The best people. Hata nikwambie walai ni watu wa fine.
Lakini hebu encounter yako ya kwanza ikuwe na ule mwenye afikiri
Yeah.
Yeah.
utatuchukia sisi wote.
Wote. Lakini kuna wale ukipatana nao wewe mwenyewe unajua.
Yeah.
Unasema tu ni wazuri.
Yeah, there are a lot of good wako, kuna
They are wako
'Cause
wafiti.
fine mbaya.
mimi chuo walikuwa wengi, mimi nilisomea Jamu.
Na walikuwa fine.
Na tulikuwa tunabonga hivi because most of them walikuwa
Yeah.
Sasa na wani kama tu wale we.
born hapa hivi Kenya. So nilikuwa
They are the most good people yet some
Hao kukaa ndo wanakuwaga shida.
so yes.
individuals they are
Shida ilikuwa sasa hao, 'cause hao tulikuwa tumegrow nao nini nini.
So a lot of Kenyans don't know that.
Yeah.
Hawajuagi kudifferentiate. Tutakuwa tunatembea na moa mtu adhani sisi ni wakukama tuingizie hizo. Unaona? You know wale ukanyaga bendera. By the way, kuna siku mtu ameniita hivyo.
Jo. Kwa barabara.
Aje?
Asikia.
Korodi jo,
Ati nyinyi
Okay.
hadi imebidi tumeshuka nduthi tumerudi, waambia buda, sisi ni wa Kenya.
mnakanyaga bendera nyinyi.
Yeah.
Si hata tulienda kuona game ya Harambee saa hii, wanasema tumekanyaga bendera.
Na
Manze jo, utapatana na watu wanakuambia unakanyaga tukanyagia bendera ya nchi.
Wanafaa wajue jo.
The term nimesikia mkitaja nywele nyepesi, nywele ngumu.
Hiyo
Nywele rahisi.
So nywele ngumu to you mkiita msee, is it cause mi nikisikia nywele ngumu mtafeel some type of way.
vibaya.
Inafaa kwa degrading, eh?
Ni
Hata kwao.
Utafeel vibaya.
degrading.
Hauwezi pata hao ile wakitumia.
Si nakwambia hiyo ni kiburi, feeling superior than the other person, which is not good.
Yeah. Okay.
Kando na hiyo, hata hiyo ni ile si mnatuambia turudi kwetu, the phrase they use, si mnatuambia turudi kwetu, nani atapatia mama yenu kazi ya kufua?
Mm.
Oh, damn.
No.
Mm.
Kuna video kuna video tulichukua
So if you have money, si tunaonanga tuko na pesa,
Yeah.
TikTok. Sasa hata ukiangalia
si mnunue.
Hey, TikTok ni kubaya.
matusi ni 5000. You can open uangalie. Matusi ilikuwa 5000.
TikTok ni kubaya.
Ase
Yeah.
Mm.
Kutusiana pale kwa comment.
kuna watu wako na kitu kwa roho.
Unaweza hata angalia, search hapo Walalo
Oh.
Unaona?
Mm.
siku zote. There's current video.
Kuna si wako nayo kwa roho.
Mm.
Yaani hii kitu wewe unajua unaweza andika comment pale, you don't mean it.
Mm.
Wewe umeandika tu.
Mm.
Labda kuna mtu umeona ametukana vibaya, umemdefend.
Mm.
But kuna mtu ana mean, iko kwa roho.
Yeah.
Anatapatana na mimi kwa road anitengeneze vizuri.
Mm.
Unaona? Yeah, kuna watu wanabeba hizi vitu kwa roho.
Mm.
Sasa sana ni hawa watu hawajasoma. Unaona umeonga masomo ni kitu muhimu. Ile kusoma tu kidogo, hata si lazima ikuwe ilikusaidia ati hii tu unajua.
Mm. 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 How do you Pronounce this nini? This word imeandikwa in brackets ni jar.
Jarerwei.
Eh?
Jarerwei.
Jarerwen. Unajua those are, unajua they are Somali Bantus.
Unajua kuna kongadi na Bantu speaking Somali.
Yeah.
Mwaf.
Yeah, wako.
Eh?
Yeah.
Yeah.
Eh.
Haujaijua?
Wako Somalia.
Walitolewa during the 1800s, eh?
Yeah.
Yeah.
Walitoka southern parts of Africa. Wakaletwa na wakoloni wapi? Somalia. I think it wasn't favorable for nini. So wakaachwa wapi?
Wako Ethiopia, Djibouti.
Wakaachwa hapo. Na so unajua pia wanasemanga wanakuwa discriminated because they want to be recognized as Somalis, eh?
Yeah.
Because they don't know any other place. If you mkikaa place 1800 wanakapiti, yes, au wanakapitianga jo.
Lakini kitu kingine nimekwambia ni Msomali anapenda kabila yake.
Wanaitwa
Yeah.
Ba.
Jarerwei.
Jere jere we.
Jarerwen. Au kapitia.
Hao sasa hata in fact wana mmogozi wa Somali. Wanaongea Kisomali.
Lakini at the end of the day mimi nataka kusema tu aje, eh?
If
Mm.
Sisi wote ni binadamu, unaona?
Msomali anaweza ambiwa, yeah.
Yeah.
At the end of the day ukikata ule Msomali, ukata ule Mjaluo hata mkono, si wote damu ni red.
Yes.
It's not all of them, yeah.
So hiyo tribalism ni kitu yenyewe tunasema haiwezi isha, lakini ni kitu tunaweza minimize, unaona?
Ni some individuals.
Yeah.
Yeah.
Mtu asigrow akionyeshwa tu ule ndo adui yako, ati ule ndo mrazi, hapana.
Mm.
Inafaa tunakuja tu kimoja.
Mm.
Ni kitu ya uchungu sana.
Yeah.
Wewe ukikuwa discriminated in a community ni uchungu sana.
Mm. Mm.
Unaweza pata hata mtu ana commit suicide, depression, mental health issues, vitu kama hizo.
Mm.
Wewe lakini hujali.
Mm.
So ni uchungu sana, ni vitu uchungu
Lakini si
Kukuwa tu mhumble tu.
inakatisia mtu.
mwa accept tu huko since 1800 jo.
Yeah.
Mm.
Huko hawezi wa nini?
Mm. Alafu kwanza hiyo maybe hata tukimalizia Waborana na Wasom, 'cause nishaichekiki kuna time nitakuwa nabonga na mtu faniambia zizi si Msomali ni Mborana.
Unajua
So especially kama ule madha, kulikuwa na madha alikuwa CS kwaitwa ni Mohamed, Amina Mohamed.
Amina Mohamed.
So hakuwa anafunikaga nywele na nakuka every time kusiri kuna mchukua ni msonje, so tukibonga juu yake naambia zizi zizi ye ni Mborana. So
So wana defend, sikia.
Si msonje.
Somali wanafanyanga hivi na nilikuambia tukianza. Vitu mzuri ni yao. Vitu mbaya wataki tangazwe. If something is good, tangaza ni yetu, huo ni wetu. Kitu kiwa mbaya watakataa. Hata kama wewe ni wao watakukataa.
Kweli.
So kitu nauliza ni we, kuna difference yoyote ya features ya Mborana na nini ama ni language tu?
Ni language tu.
Oh, otherwise mnafanana kabisa.
Language tu. Language tu ya. Si ni Waislamu au ni
There are some features.
Yeah.
Waislamu.
Yeah, I think there are features.
Mtu anaweza kuona liye, wewe si Msomali, wewe ni Mgare.
Yeah.
Ile tu accent ya kwanza utabonga atajua.
Azi, but ni accent, but kufanana like hauwezi angalia sura hivi ujue
Wanafanana tu, unajua sasa hii watu tu wanafanana tu
Tunafanana.
unafanana, si ndio?
bado.
So hata kama udem anaitwa nani, udem hufanya ile show, ye
Amina.
Amin.
pia ni Amina Mohamed pia ye.
Amina Mohamed.
Yeah, ye pia ni Amina Mohamed.
Yeah.
Huo pia si unakuwaga ni Mborana?
Yeah.
Oh, so ye pia ukimwangalia hivi bila ye kujua ni Mborana utafikiri tu ni Msomo, si ndio?
Yeah.
Okay. Kuzi hapo ni kitu pia niko nashindwa jo.
Yeah.
Yeah, but I guess ni walalo siku zote. Ah, asanteni jo.
Yeah.
Alafu hiyo job mnadu ya nini, civic education ni poa sana.
Poa.
So endeleeni kuisukuma.
Si
Maybe unajua mabuda pia unapata wamevurugwa mpaka waone aibu waanze kufanya vitu kadhaa.
Yeah.
Nacheki. So hata kama shida ni ile time nawavuruga, if the average constituent your place yuko uneducated, of course pia hataweza kufightia rights zake, unaelewa?
Kweli.
So inachukua wasee kaa nyinyi maybe kufanya wase waone aibu, ama mna make enough noise kufanya EACC angalia hii story semeni aje, kwa kuna mtu ashaishikwa na EACC.
Mbaya, si. Bana jo. Si tunasemanga truth always brings friction, unapata?
Yeah.
Ile kutu ile uongo inaletanga nini?
Yeah.
Yaani mrelax, unaona ukidanganywa tu.
Mm. Mm.
Umekaa tu wewe hutaki kuambia watu ukweli.
Yeah.
Unajua ukweli pia inataka struggle kidogo.
Mm.
Uongo lakini inaletanga comfort. Acha tukae.
Mm. Yeah.
So hujaisikia EACC imebamba mtu kutoka north?
Mm.
Ushaisikia? Na kesi ya corruption.
Z.
Maybe ni mbali.
Z.
Na huko corruption iko juu mbaya. Ushaisikia?
Yeah, yenyewe kunaga.
Yala.
Sema maybe ni mbali so.
Ama Isiolo, ilikuwa Isiolo, Isiolo.
Hata no,
No, the ones running the institution.
Mm.
I
northern part ni
Unajua
know.
part ya Kenya pia.
Mm. Mm.
inafaa kukua,
Tunafaa tu tuna embrace hivyo.
Yes.
hizo institutions zinafaa kuwa independent.
Jo.
Mm.
Wafanye tu kazi yao without intimidating others. Dude, hii kitu inaleta, hii kitu ni politics ya juu.
Mm.
Ndio inacheza bado hapo.
Sikubali
Yeah.
Unanipata?
kupiganishwa na politics.
You are favored because you are an ally to the president.
Mm.
Wewe sasa utanyakua venye unataka.
Mm.
Because wewe na urezo some WhatsApp mko hapo wanakusikiza.
Ni kitu moja. Yeah, yeah.
So ikifika hapo ni ngumu hizo institution kufanya kazi yao, unaona?
Mm, mm.
But tuko kuelekea msimu wa election.
Mm.
So the people have the power.
Mm.
So mi kitu ningetaka tu ku encourage the people of the northern part ni wa vote wisely.
Mm.
Wasikize Manifesto ya mtu. In fact hata this time round ibadilike, hao ndo wakuwe na manifesto.
Mm.
So, sisi kama raia ndo unapea manifesto kwa leader. Sisi tunataka hivi.
Yes.
We hold you accountable. Ukuje we want results.
Yes.
Even though unajua itaweza kuwa ngumu, maybe sometimes the funds inachelewa, maybe kuna ma challenges, but we at least tuone progress, we are heading somewhere,
Mm.
Yes.
itakuwa better. So hiyo ndio,
Waanze ku equalize.
Mm.
yeah.
Yeah.
I would want to see you, both of you, maybe mkiwa MCAs ama in an elective position, because you know,
Especially hapa Nairobi jo.
Sisi najua sisi tumezaliwa huku, inaweza kuwa tena ngumu ati kwenda
Yeah.
yeah,
kupigania huko.
Nairobi.
Sasa labda tupiganie Nairobi.
anywhere. Mm.
Niseme mimi nataka kusimama, lakini mimi sitaki kusimama mambo viongozi.
Mm.
Mimi personally
Leadership ni ngumu,
Mm.
But maybe hiyo ni nini
sijasemanga ati naweza tamani kuwa kiongozi.
but maybe you
for another day.
Mm.
never know.
Huwezi jua.
Yes.
You never know, maybe in the coming future, maybe hata hiyo
Mm. I think during campaign,
Isili inakuwaga ni ward?
Northeastern.
Isili ni ward ama?
No, Eastleigh Kamkunji. No, Eastleigh iko na constituency.
Zi, Kamkunji ni constituency.
Yeah.
Isili as nini, is it a ward?
Lazima iko na ward kadhaa hapo. Eastleigh yenyewe hiyo jina. I think so. Eastleigh South ward.
Yeah, wacha tuangalie MCA Isili.
Majembe.
Amega Kamkunji
Unajua cause advantage mko nayo nyinyi
I think kuna hizo ma Eastleigh South, Eastleigh North.
Andika Kamkunji constituency wards.
ni mnaweza appeal.
Mm.
Yeah, mnaweza appeal to more than yes, kuna Eastleigh North.
Eastleigh South, yeah.
Mm.
Wacha nicheki, yeah. Alafu hapa jo kuna vile nime Google jo nimepata Eastleigh North MCA jo amepiga dose moja jo.
Yeah.
Amekaokota. Amekokota mbaya. Iko zile za iko nene jo, iko nene.
Amelalisha. Eh.
Dole Buriwa.
Hakuna shida. Eastleigh.
Best ya huyu jamaa.
Ni best yako.
Usilie usilie.
Hiza jo best yako alikuwa amekokota. Yeah, alikuwa zone jo.
Amedoze jo.
See, I think is the ni huo ni alichagua chairman wa, I think in FKF ya no, the northern branch, I think.
Yeah. Yeah.
Mm.
Kwa hapo inakaa alikuwa amepigilia biriani fulani
Alichagua na Hussein. Prezo FKF.
Mm.
lunchtime jo.
Mm. Mm.
Alikuwa amepiga ingine ikakuwa nini.
Koko hiyo nini?
But vile kwa tunasema jo, shukran sana, tume appreciate.
Yes, this was nice.
Imekuwa ni episode 596 na mjue jo ni walalo siku zote mzawapata TikTok. Ni TikTok tu.
TikTok, IG,
TikTok, IG, yeah.
IG pia mko. Okay.
Facebook.
Na Facebook pia wako.
Facebook.
Baki mechiki kazi yao na endeleeni kufanya jo kazi mzuri jo.
Yeah. Well, I appreciate you in any way possible, yeah.
Yes. Na mkitaka kuwa support na support jo.
Unatusupport manzee, si
Manze.
Mm.
Yeah, hata si utaka kutusupport na utuite beggars jo, rusha ka kitu. Si hataka kujua.
iko nini?
Kweli.
Iko nejo.
Yeah.
Yeah.
Yeah, so kama kawa vile susemaga, like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nene.
Iko
Iko nene.
Iko nini?
nene.
Yeah.